Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ni siku nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillah kwa ajili ya neema ya afya na kwa ajili ya kutufikisha siku nyingine kama hii. So kakangu mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike, sijui wewe wanakuitaje kwa majina?
Mimi naitwa Ibrahim.
Ibrahim. Ah, Muislamu eh?
Hapana, Mkristo.
Najua nikisikia Ibrahimu najua Muislamu, kwa sababu wengi katika Wakristo wanachukua jina Abrahamu. Naona sasa Ibrahimu inatumika na Waislamu. Aha, swali gani wewe Mkristo eh?
Naam.
Asante. Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu kwa niaba ya walimu? Mimi ndio niko leo.
Mimi nauliza swali langu ni hili.
Naam.
Mnaita Wakristo ni makafiri.
Naam.
Mnamaanisha aje sasa?
Asante sana. Tunaita Wakristo ni makafiri, tunamaanishaje? Sikiza habari kwanza, tunaanza na Biblia. Kafiri ni mtu aina gani? Biblia inatufafanulia vizuri. Karibia hapa ndio uone vizuri.
Na sisi hatuiti Wakristo kafiri eh?
Sitaki ndio tufunge biashara ya dada pale, sitaki watu warudi huku. 1:4 kitabu cha Yuda.
Yuda. Mambo ni ya Yuda 1:4 inasema.
Tukaribieni hapa tafadhali. Karibieni hapa. 1:4 kitabu cha Yuda. Kwanza huyu kafiri ni nani haswa? Biblia ndio inatufunza usikie kafiri ni nani.
Sio Waislamu ndio wanasema, ni Biblia ndio inasema.
Biblia inasemaje? Hebu angalia kwanza.
Kitabu cha Yuda 1:4 inasema, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
1:4. Biblia inasema kuna watu waliojiingiza kwa siri.
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri,
Asante. Biblia, na unaona ni Biblia inasema kuna watu ambao ni makafiri. Sasa hao makafiri ni kina nani?
makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kwa ufisadi,
Hawa makafiri kazi yao ni kubadilisha neema ya Mungu kuwa ufisadi. Malizia.
nao humkana yeye aliye peke yake Mola.
Ala, kumbe kafiri anamkataa yeye aliye peke yake Mungu.
Mungu.
Ni Biblia ndio imesema, sio mimi.
Na sio Waislamu wamesema,
Koja kwanza ndio tunaangalia hii kafiri unasema sisi ndio tunaitana. Sio sisi, Biblia ndio imeanza inaitana. Inasema kafiri ni mtu ambaye anakataa Mungu si mmoja peke yake. Maana yake anamwekelea Mungu miungu mingine. Utamsikia anasema Mungu ni zaidi ya moja, Mungu ni wawili, Mungu ni watatu, Mungu ni wanne. Unaona? Anamwekea Mungu ana mtoto, anamwekea Mungu ana hii.
huyo ni kafiri.
Biblia inamtamu huyo ni kafiri. Kafiri maana yake ni non-believer, mtu aliyekanusha yale maneno Mwenyezi Mungu amesema. Anajua lakini anayakataa. Unanipata vizuri eh? Anajua hii ni ukweli lakini anapinga, anakataana nayo. Ndio Biblia inatuambia huyu kafiri ni yule anayebadilisha ukweli wa Mungu, naye humkana yeye aliye peke yake Mola. Malizia chini.
Nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
Na wanamkataa Yesu. Unanipata vizuri eh? So kafiri ni yule anakataa Mungu si mmoja peke yake. Maanake anamkana yeye aliye peke yake Mola. Anabadilisha. Anasema Mungu ima alikuja akajifanya binadamu, huyo anaingia katika ukafiri.
Kafiri
Kwa nini? 1:1:20 kitabu cha Warumi. Alafu nirudi kwa Qur'ani sasa.
Mambo ni ya Warumi.
Nataka nikufafanulie ndio ujue kabisa.
Pole pole tu.
1:1:20 Warumi. Sikiza, ama kafiri kazi yao imeandikwa kabisa.
Babu.
1:20 Warumi.
Hii mambo ni ya Warumi 1:20 nasema, kwa sababu aone na macho yake.
Nianzie moja na nataka umuonyeshe, usiweke huko mbali, tunataka ukaribia aone.
Ni sawa tu.
Warumi 1:20 nasema, kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yaonekana na kufahamika kuwa kazi zake, yani uweza wake wa milele na ungu wake, hata wasiwe na udhuru, kwa sababu walipomjua Mungu
Naam. Asante. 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 Sikiza, kwa sababu walipomjua Mungu
hawakumtukuza kama ndiye Mungu.
hawakumtukuza kama ndiye Mungu. Watu walipomjua Mungu hawakutukuza Mungu kama ndiye Mungu. Walifanyaje?
Wala kumshukuru.
Wala hawakumshukuru Mungu. Ndio unaenda unasikia anastahili kuabudiwa, anastahili Yesu.
Kuabudiwa
Unakataa kumwabudu Mungu, unaabudu kiumbe.
Mungu, unaabudu yeye.
Ndio unaambiwa walipomjua Mungu hawakumwabudu kama ndiye Mungu, waliacha kuabudu Mungu. Wakafanyaje?
Wala kumshukuru,
Wala hawakumshukuru Mungu,
bali walipotea katika uzushi wao,
walipotea katika uzushi wao.
na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza, na wakajinena kwa wenye hekima.
Teremka. Asante.
Walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu
Sasa pointi iko hapo, wakabadilisha utukufu wa Mungu
asiye na uharibifu
asiye na uharibifu. Mungu hana uharibifu.
kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu.
Unasikia? Wamebadilisha utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu.
Binadamu
Watu wakasema Mungu amekuja kwa sura ya binadamu. Hawa ndio wanaambiwa wamepotea na wameingia katika ukafiri, kwa sababu wanabadilisha utukufu wa Mungu kwa sura ya binadamu aliye na uharibifu.
makafiri hawa kwa ukichaa.
Malizia hiyo aya, takaone kabisa sifa za hawa watu.
Inaendelea kusima na ya ndege na ya wanyama,
Na ya ndege wengine, na wengine wakaabudu wanyama. Ukienda upande ya China utapata wengine wanaabudu wanyama, na nipata vizuri. Lakini ukimuuliza kwa mfano kama India ukienda wanaabudu ng'ombe. Ukimuuliza anasema hapana, sisi hatuabudu ng'ombe, Mungu alikuja kwa mfano ya ng'ombe.
akaingia ng'ombe,
Sijui kama unanielewa.
Pata.
Na hao wengine nao wanasema hapana, sisi hatuabudu Yesu, Mungu ndiye alikuja kwa mfano ya sura ya binadamu.
binadamu anakataa.
Na ndio Mungu anakataa hapa. Anasema hawa wanaosema Mungu amekuja kwa sura ya binadamu wako wrong, na hawa wanasema Mungu ako na sura ya ndege wako wrong, au wanyama. Hapa Kenya tulikuwa na watu wanaabudu Omweli, nyoka mkubwa sana alitokea hapa Kisumu, wakawa wanamwabudu, wanasema ni Mungu amekuja kwa sura ya nyoka. Wahindi nao wanasema ni Mungu amekuja kwa sura ya ng'ombe. Malizia sikie habari hapa.
Kwa ajili ya hayo
Kwa ajili ya hayo watu kuabudu viumbe wakadai ni Mungu amekuja kwa sura ya binadamu.
Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao.
Ndio Mungu amewaacha. Mungu haadhibu hivi hivi. Wewe unashangaa, wewe unafanya machafu au uadhibiwi.
Siku inakuja
Mungu amewaacha kwanza kwa tamaa ya mioyo yao. Malizia.
waufate uchafu,
Wakafuata uchafu,
hata wakavunjiana heshima mili yao.
wakaivunjia heshima miili yao. Ndio unaona tulia, ndio unaona mtu amevunjia heshima mwili wake, anatembea mpaka uchi.
Kwa maana
Yaani hajalishi na mwili yake, yaani anatoa hapa kifua yote iko wazi, mgongo iko wazi, mapaja iko wazi, yaani mwili yake ameivunjia heshima, wakati mwili yake iko na heshima.
mapaja iko wazi, heshima.
Sikiza habari.
Kwa maana walibadili kweli ya Mungu
Hey. Kwa sababu walibadilisha ukweli ya Mungu kuwa uongo.
kwa uongo, wakakisujudia kiumbe
Malizia. Wakakisujudia kiumbe, ndio na kukiabudu.
na kukiabudu
Ndio unaona kuna watu wanaabudu kiumbe badala
badala ya Muumba.
ya kumwabudu Mungu wakaabudu kiumbe. Na ndio nimekuambia kuna watu wengi utasikia anakuambia anastahili kuabudiwa, anastahili Yesu, wakati Yesu ni kiumbe cha Mungu, anayestahili kuabudiwa ni Mungu peke yake.
Ahimidiwe Mungu kuabudiwa. Yesu ni Mungu.
Ndio Mungu anasema wakaabudu kiumbe badala ya kuniabudu mimi Mungu. Malizia chini,
Ahimidiwe Mungu milele.
malizia.
Amina. Hivyo
Hivyo Mungu alipoona hao watu wanaabudu viumbe,
Mungu aliwacha wafate tamaa za aibu,
Mungu akaacha watu fuate tamaa zao.
hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili.
Wanawake wakabadilisha matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Hapo kuna baraka imezungumzwa.
Kuna mambo mengi sana
Ndio unaona kuna watu wanawake, badala mtu aende na bwanake katika sehemu inayokubalika, anaenda naye na sehemu ya nyuma.
bwanake inastahili ya nyuma.
Sijui kama unanielewa.
Pata.
Yaani mwanamke amebadilisha ile sehemu ambayo imekubaliwa kufanyiwa kitendo ya ndoa, anafanyia sehemu nyingine.
Walibadilisha sehemu za asili ya ndoa sehemu nyingine.
Anapata kwa Mungu na amewaacha tu. Mungu hana haraka. Hao ni wanawake wamefanya hivyo. Malizia usikie wanaume.
Nao wanaume vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume kwa wanaume, wakitenda yasiyoyapasa Wakapata nafsini mwao malipo ya upotovu wao yaliyo haki yao.
Nao wanaume hivyo hivyo. Unaona? Tulia. Tulia, tulia. Wanaume nao wakabadilisha matumizi ya mwanamke, wakaakiana moto wanaume kwa wanaume.
Kwa wanaume
Ndio unaona Pope juzi amesema tuoane wanaume kwa wanaume.
ni kiongozi ya dini,
Sasa hao wameingia katika ukafiri kwa sababu wanabadilisha yale Mungu ameweka, wanaweka yao na ni machafu. Mwanaume anafuata mwanaume mwenzake, wakalale naye namna anavolala na mwanamke. Maana yake ameacha matumizi ya mwanamke, anafuata kuakiana tamaa wanaume kwa wanaume, wanafanya ufisadi katika ardhi.
ufisadi. Umeelewa?
Na nipata vizuri eh? Na ndio unaona kuna viongozi wa kanisa na viongozi wa dini zingine wanatangaza hii jambo liko sawa, wanakuambia liendelee, ambao ni uchafu mkubwa.
Hiyo hujawahi somewa.
Na nchi ya Kenya wamefanya mistake kukubalia hawa watu warejistiwe kama chama kupitia mahakama kuu. Walipitisha hawa watu waruhusiwe warejeste kama chama. Unajua we hautaathirika, we hauwezi athirika kwa saa hii, lakini watoto wako au wajukuu wako wataingia kwa hii mtego wepesi sana, kwa sababu hawa watu hawapigi mahesabu ya miaka 50, wanapiga mahesabu ya miaka 100.
Watoto wako, wajukuu wako
We miaka 100 na mimi miaka 100 tutakuwa tusaondoka kitambo, lakini watoto watabaki katika hiyo hali.
Watachafuka.
Swali. Lakini Biblia si inakataa? Biblia inakataa hayo.
Inakataa, lakini watu wanaendelea kufanya. Na ndio unaona viongozi wa dini wanasoma hizo vitabu, hawa viongozi wanasoma hizo vitabu, lakini wanataka hata kuzibadilisha.
Pope anasoma Biblia ama asomi? Na amesemaje?
Kwa sababu gani? Wao kuna dili wameingia. Anapata? So ndio ukaona Anglican ndio ilianza. Ole Sapit hapa Kenya akakataa. Ikaja Pope ndio ametangaza juzi. Mafadha wakasema sema, lakini akatulia akajua nyinyi hamnijui. Akasema kesi ya Afrika wacha tuiweke pending kidogo, lakini tuna revive.
Iweke pending kwanza.
Unaona? So wanaleta uchafu, hao ndio wanaingia katika ukafiri kwa sababu wanamkataa Mwenyezi Mungu, wanaingia katika uchafu na wanamshirikisha Mungu kusema Mungu ni wawili, Mungu ni watatu, Mungu ni wanne, Mungu ni watano. Hii yote inaingia katika ukafiri na kusema Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto ni kama sawa umemfanya Mungu ni binadamu, na Mungu hazai, kazi yake ni kuumba.
Clear?
1988 Qur'an.
Clear babu.
Swali yake unajua ameuliza swali ambayo iko nini sana, ambayo inahitaji mafafanuzi wa hali ya juu.
Vizuri sana. 19
1988 Qur'an.
88 inasema.
Nataka umuonyeshe.
Angalia hapa. 19 ndio hii, 88 ndio hii. Na makafiri husema, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Malizia.
Bila shaka mumeleta jambo lichukizalo kabisa kwa kusema hivyo. Zinakaribia mbingu kutatuka kwa tamko hilo, na ardhi kupasuka na milima kuanguka ya katika vipande vipande, kwa kule kudai kuwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ana mtoto.
Kwa nini? Unasikia? Sasa wewe ukisema Mungu ana mtoto ni sawasawa umemfanya Mungu ni binadamu kama mimi na wewe. Wakati kazi ya Mungu ni kuumba.
Kuumba
Wewe ni kiumbe cha Mungu, mimi kiumbe cha Mungu, inzi ni kiumbe cha Mungu. So Mungu ndo tunampa cheo ya uumbaji. Lakini sisi ndio wazazi. Ndio unazaa mtoto kwa sababu ukizeeka unamhitaji. Mungu hahitaji watoto. Mungu hahitaji mali. Na ndio hata huwa naambia watu, ukisema ati natoa hii 500 ati nampa sijui unatoa kwa nini? Hii unatoa kwa ajili ya kusaidia binadamu wenzako maskini ili Mungu akubariki. Mungu hahitaji pesa, Mungu hahitaji chakula, Mungu hahitaji chochote. Mungu anahitaji umfanyie ibada. Na lau tukikataa dunia nzima kuabudu Mungu, atabaki akiwa Mungu. Na lau dunia nzima tutaabudu Mungu, atabaki tu akiwa Mungu. Mungu hapunguzwi na chochote.
hakuna kitu kinampungukia.
Sisi ndio tunamuhitaji Mungu, sio yeye anatuhitaji. Sisi ndio tunamuhitaji kwa sababu sisi ndio tunamuomba msaada. Yeye mali yote ni yake, dhahabu ni yake, kila kitu ni cha Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye anatupa.
Ni sawa.
Umeelewa? Kwa hivyo sio sisi
Umeelewa?
Lete swali lingine.
tunasema, vitabu ndio zinasema
Kwa hivyo sasa tuseme kwa nyinyi Waislamu hakuna wale wanakosea.
Katika Waislamu kuna watu wanakosea. Na wale wanaokosea kuna vikundi tofauti tofauti. Kuna vikundi ya tablighi, kuna nini, wanawarudisha watu na kuambia wacheni mambo ya kufanya kadha wa kadha, na kuna madoati wako katika msikiti wanatoa nini. Kila binadamu anakosea, Lakini mbora wa binadamu ni yule anapokosea anaomba msamaha kwa Mungu wake. Sisi sio malaika, sisi sio maasumu. Malaika ndio hawafanyi dhambi, kwa sababu malaika wakiamrishwa hili ni hilo peke yake. Sisi ni wanadamu tunafanya dhambi na ndio tuko hapa duniani. Leo tukiteleza tunarudia kwa Mwenyezi Mungu, tunatubu. Na Mungu anatuambiaje 11:1 Qur'an?
11.
Sisi wanadamu bana, kama wewe tu, sisi ni wanadamu. Leo unaweza kosea ukarudia kwa Mungu ukatubu na ukaacha hiyo dhambi.
Angalia hapa.
Na usidanganywe ati kuna mtu msafi clean hapa bana, kila mtu ni binadamu bana, anakosea.
Kuna
Na lakini mbora katika wanadamu ni yule anayekosea, anarudi kwa Mungu, anaomba msamaha na anaachana na hiyo dhambi. 11:1.
haya, angalia hapa. Alif Lam Ra. Hiki ni kitabu ambacho aya zake zimetengenezwa vizuri kisha zikapambanuliwa vyema kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenye hikma na mwenye ujuzi wa kila kitu.
Naam. Asante. Asante.
Imefanywa hivi ili msimuabudu isipokuwa Mwenyezi Mungu.
Teremka.
Hakika mimi kwenu ni mwonyaji na mtoaji wa habari njema ninayetoa, na ili muombe msamaha kwa Mola wenu,
Asante. Ingia kwa point. Angalia, na ili tuombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu, kisha tutubie kwa Mungu, tunarejea kwa Mwenyezi Mungu.
kisha mtubie, murejee kwake, atakustarehesheni kwa starehe nzuri mpaka muda maalumu.
Unasikia? So sisi ukifanya makosa unarejea kwa Mungu, unaomba msamaha kwa Mungu. Sisi wote binadamu, naweza kasirika, labda nikatukana mtu nimekosea, unaona? Lakini ni yule binadamu nakasirika. Nanipata vizuri eh? Unaweza fanya jambo ukakosea, ukateleza, ukanini. Nanipata vizuri eh? Kuna mtu ni Muislamu lakini utampata labda anagonga glasi yake, maana yake anakunywa labda khamri ambao ni makosa imekatazwa, maana yake amefanya makosa lakini imtoi katika Uislamu.
Kamoja mbili
Yeye ni Muislamu, inabidi atubu kwa Mungu, aachane na pombe. Nanipata vizuri eh? Kama anafanya zinaa, aachane na zinaa, arudi kwa Mungu, atubu. Nanipata vizuri? Kwa sababu watu ambao hawataangaliwa kwa jicho ya rehema na Mungu siku ya Kiyama, ambao wanaenda motoni direct, ni mtu anayezini na hakuacha kuzini akatubu kwa Mungu, akakufa na hali ya kuzini, atapelekwa motoni. Na mtu ambaye anakunywa pombe na hajaacha hiyo pombe akatubu kwa Mungu, akatubia kwa Mungu, anaenda motoni.
akatubie.
So lazima ukifanya, kama ni makosa alifanya, anatubia na anaacha, kwa sababu ni binadamu, sio malaika, sio maasumu, ni binadamu, ameweza teleza, lakini mbora ni yule anayeacha na akarudi katika njia ya Mwenyezi Mungu akaongoka.
Kwa hivyo hakuna matumaini kwa Wakristo.
Hakuna matumaini kwa Kristo. Sina habari kwa sababu Qur'ani inasema matumaini itakuwa ni ngumu sana.
Wewe ndio Mkristo.
Qur'ani 5 3:84.
385.
Kulingana na Uislamu hakuna matumaini kwa mtu yoyote atakayekufa hali ya kuwa si Muislamu. Hakuna matumaini ya kuingia peponi, hamna. Hamna, kwa sababu Mungu asaweka araba stamp. Hebu angalia hapa anasema,
Yaani Mungu awe mmoja alete dini mbili duniani.
angalia hapa.
Angalia hapa. Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake,
Na anayetaka dini sio mimi nasema, I'm just quoting. Mungu anasema yeyote and whoever seek a religion other than Islam haitakubaliwa kwake.
naye siku ya mwisho
Na wewe siku ya mwisho, siku ya kiyama,
atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Mungu anasema ukienda kwake hali ya kuwa uko na dini nyingine isipokuwa ya Uislamu. Uislamu maana yake ni kunyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Mungu anasema wewe utakuwa katika watu wenye hasara kubwa kabisa, kwa sababu Mungu hakukuamrisha uwe hapo. Wewe ndio ulijipeleka mahali Mungu hakukudirect. Na njia ni mbili. Njia ya kwanza ni ya kuingia paradise, njia ya pili ni ya kwenda motoni. Haiwezekani njia tatu, hakuna. Hata wewe mwenyewe unajua kwa nafsi yako njia ni mbili, moja ya kwenda paradise, nyingine ya kwenda motoni.
Basi sababu naona kama Biblia na Korani kama zinaelewana.
Biblia na Qur'ani hazielewani.
Naona kuna maneno yanashikana.
Hazielewani. Labda useme Biblia ikisema Mungu ni mmoja, hiyo inabaki Mungu ni mmoja, haibadiliki. Lakini kwa Biblia ukisoma mambo mengine, kwanza historia ya Adam na ya Qur'ani haipelekani, kwa sababu katika Biblia wanasema Mungu aliumba Adam.
Pelekani
Huyu Adam akakaa katika nchi, yani akawa anatembea, lakini Mungu akaona huyu Adam ako upweke sana, yani afurahii. Sasa alipoona huyu afurahii, ndio Mungu akaja na solution ya kuleta msaidizi.
akapewa usaidizi.
Maana yake kama angefurahia hangeubiwa msaidi.
Msaidizi.
So katika Biblia inaonyeshana kama Adam angekuwa anachangamka, Mungu angeumba mwanamke, si ndio hiyo?
Lakini Biblia inasema kuchangamka.
Labda.
Si ndio hiyo?
Labda.
Labda kwa sababu sasa waliona ako nini ndio akamuumba. Pili, katika Biblia wanasema kuna dhambi ya asili. Maana yake kuna dhambi ati Adamu alifanya, kisha hiyo dhambi inatufuata katika Biblia.
Inatufuata sisi.
Lakini sisi katika Qur'ani sio hivyo. Adamu alipoteleza wakiwa na mke wake, walipoteleza walirudi kwa Mungu wakatubu na Mungu akawasamehe. Sisi kuja hapa duniani na kupitia tunayopitia ni mpango wa Mungu. Hatukuja hapa kwa bahati mbaya, hapana. Wala shetani kuishi anavyoishi, haishi kwa kupenda kwake, anaishi kwa sababu Mungu anamruhusu shetani aishi.
Aishi.
Kwa sababu Mungu akisema anamaliza shetani leo, anamaliza. Nini kinamzuia Mungu? Mungu ndo anamiliki kila kitu. So shetani kuishi, anaishi kwa sababu Mungu anataka shetani aishi.
Siamalize tu. Siwamalizane tu.
Sasa hiyo ni ya Mungu hiyo.
Sasa hiyo ni amri ya Mungu.
Unaona, hiyo ni Mungu vyenye anataka.
Amewekwa mpaka siku ya mwisho.
So Mungu ndo anataka hivyo. Lakini sio, unajua watu wanaona ni kama kuna competition ya shetani na Mungu. Unaona? Sasa watu wengine wanasemanga ni kama competition ati wewe ni wa shetani, mimi ni wa Mungu. Hakuna mtu wa shetani, watu wote ni wa Mungu.
Hiyo hakuna kitu kama hiyo.
Hata shetani mwenyewe ni wa Mungu. Shetani chakula anayokula ni ya Mungu, riziki anayopata ni ya Mungu, hewa anayopata shetani ni ya Mungu. Sisi kuja hapa duniani upitie unayopitia ni Mungu anayetaka. Huwezi pitia unayopitia kama Mungu hajataka. Hapana my friend, hakuna. Mungu akitaka ukuwe rais unakuwa. Naelewana vizuri? So kila kitu Mungu ndiye anataka, na ndio akakuweka hapa duniani lengo na makusudi kutufanyia mtihani. Tuko katika tunahitaji, tuko katika kitu inaitwa kufanyiwa test, yani tunafanyiwa mtihani. Venye unapeleka mtu shule ili umfanyie mtihani. Sisi hapa duniani tuko katika kufanyiwa mtihani. Nani katika sisi atakayefaulu, atakayefuata amri ya Mungu? Na nikakwambia leo Mungu akitaka kuua shetani anaua.
Na usiulize kwa nini asiue.
Saa hii tu akitaka anaua. Na usiulize kwa nini asiue, yeye ndiye anajua.
Yeye ndio anajua.
Sitauliza.
Kwa sababu yeye ndio mjuzi wa kila kitu. Ni sawa umuulize kwa nini mimi sikuzaliwa wakati wa Ibrahimu huko. Yeye ndiye anajua ni kwa nini. Na anapangilia kitu anavyotaka Mungu. So Biblia kuna mambo mingi haiko the same na Qur'an, iko mbali sana. Kwa sababu kama hiyo inaelezea tofauti.
Biblia inasema Adamu amezaa watoto wawili.
Kaini na Abel. Kaini akaua Abel, wakabaki watu watatu duniani. Biblia iko silent, haisemi watoto walitoka wapi, sisi tumetoka wapi. Kwa sababu Adam na Hawa wameumbwa, alafu Hawa amezaa Kaini na Abel. Kaini ameua Abel, amebaki Kaini na Hawa na Adam, watu watatu. Hii kizazi cha dunia kimetoka wapi? Sisi katika Uislamu tunaelezewa namna ilivyokuja tukapatikana. Katika Uislamu tunaelezwa Adam na Hawa walikuwa wanazaa watoto wawili mapacha na wawili asubuhi, wawili jioni, wawili asubuhi. Mungu ndo anajua namna walivyokuwa wanazaa na ilikuwa inawezeshwa namna gani, kwa sababu ni miujiza ya Mungu. Hawa watoto wanaoana wakiwa masista na brother. So mimi na wewe tumetokana kwa sister na brother za Adam na Hawa. Na lakini sasa ni haramu wewe kuoa sister yako kwa sababu watu ni wengi.
Umeelewa?
Lakini Biblia iko silent kwambia iliendaje, kwa sababu kuna aya wanakuambia huyu Kaini alienda katika nchi ya Nodi akaoa huko.
Kaini
Ataoaje huko wakati watu ni watatu duniani?
duniani wako watatu na huko ameenda kwa wanane.
Watu wengine walikuwa wana exist wapi? So kuna story haziambatani. Lakini ikisema Mungu ni mmoja inaambatana, kwa sababu Mungu ni mmoja, anabaki ni mmoja, hawawi wawili. 48 29 46 Qur'ani, Suratu Ankabut 40 29 46 Qur'ani, Suratu Ankabut.
40 29.
Nataka nikufunze jambo hapa hujaipata hapa. Sikiza habari hizi.
Sema basi
Aha. Na ungekaribia kidogo usiende mbali Ali. Aha.
46.
29 29 ndio Suratu Ankabut.
Na hiyo naiona.
29 46 Qur'ani.
Haya. Wala msibishane na watu
Aha.
waliopewa kitabu kabla yenu,
Ndio naonanga sisi tukiona mtu ni mbishi tunaondoka, kwa sababu Mungu ametukataza kufanya mabishi katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Tunaambiwa tusibishane katika maneno ya Mwenyezi Mungu.
ila kwa yaliyo majadiliano mazuri,
Aha. Ila tujadiliane majadiliano yaliyo mazuri.
isipokuwa wale waliodhulumu miongoni mwao. Na semeni tumeamini Yaliyoteremshwa kwetu na yaliyoteremshwa kwenu, na Mungu wetu na Mungu wenu ni mmoja.
Aha. Unasikia, Mungu wetu na Mungu wenu ni Mungu mmoja, kwa sababu Mungu hapa inayozungumziwa ni Mungu aliyeniumba mimi na Mungu aliyekuumba wewe ni Mungu mmoja, na Mungu aliyeumba shetani ni huyo huyo Mungu mmoja, na Mungu aliyeumba majini ni huyo huyo tu Mungu mmoja, hakuna Mungu mwingine.
Na sisi.
Ati wewe uko na Mungu wako special aliyekuumba ama nini? Hapana. Lakini tulipofika katika ardhi, kuna wale wanaomwabudu huyu Mungu wa kweli na kuna wale wameacha, vyenye nimekusomea hapa kwa Biblia ukaona. Kuna wale waliacha wakaanza kuabudu viumbe wenzao. Injika swali lingine.
Aleta swali lingine.
Kwa hivyo dini ilikuwa moja.
Dini ni moja, dini haiwezi kuwa mbili. Hapana, Mungu hawezi kuleta.
Hizi zingine zikatokea wapi?
Hizi zingine ni watu walizua wenyewe, wakajiletea wenyewe. Kwa mfano wewe ni gani?
SDA.
SDA, maana yake wewe ni Mkristo, si ndio?
Naam.
Sikiza Qur'an nasemaje? 5:14 Qur'an. Hizi zingine ni watu walijiita wenyewe. Dini ni moja. Mungu hawezi leta dini mbili duniani, my friend. Atikuwe amelete Uyahudi, amelete Ukristo, amelete Uislamu, amelete Ubudha na ni Mungu mmoja, hawezi. Kwa sababu huyo Mungu atakuwa na confuse viumbe vyake.
Haiwezekani.
Mungu ameleta dini ni moja kwa ajili ya watu kujipenda na kupenda mambo yao yaende vizuri. Kila mtu akaanzisha dini yake tofauti tofauti ili apate benefit. Na nipata vizuri eh? Kwa mfano na nakupa hii ili uchanuke na uelewe. Kwa mfano kuna watu kama Warumi. Wa Roman Empire wakati waliona wameshindwa. Unajua Roman Empire ndio walikuwa wanatawala dunia kwa upande wa vita.
Ndio.
Walikuwa wameteka miji mingi sana Roman Empire. Wakati walishindwa wakakuja na idea ya pili, wakaona lazima watengeneze dini ambayo itashika watu ili wawe wanapata bado nguvu. Saa hii tunaongea na wewe, hakuna mji ambao uko na pesa nyingi kama Vatican. Una habari wewe? Na Vatican ni kasiti kadogo katika Italy. Kwa nini? Kwa sababu wewe ukienda Roman Catholic hapa Kenya ukatoa shilingi 20, lazima ifike Vatican.
Lazima inafika huko leo leo, ifike huko,
Lazima itachukuliwa, zikusanywe, ziletwe hapa Holy Basilica, ichukuliwe ipelekwe Vatican. Hiyo pesa ikiingia katika benki za kwao zinainuka. Alafu wanakaa chini wanasema Kenya tutarudisha pesa ngapi? Bilioni 2. Tanzania tutarudisha ngapi? Bilioni 4. Hivyo hivyo ndo wanapanga kule, tena pesa zinatoka kule ndio zinakuja.
inarudi hapa,
So ile mji inakuwa ni tajiri sana kwa sababu pesa zinaingia kwa wingi. Ni kama benki. Benki ikiwa watu wawekezaji ni wengi, ile benki inainuka. Na nipata vizuri eh? Wewe ukitoa hapa shilingi lazima ifike Vatican. Father hawezi gawa hiyo pesa bila hiyo idhini ya kutoka kule Vatican. Na ndio unaona hata wale viongozi wako hapa Kenya, we uwe ni wa Roman Catholic, uwe ni pope ama uwe ni father mkubwa na nini, wengi lazima wajulikane na ule pope ako kule.
mgao inatoka huko,
Yaani ndio akuadhimishe, ndio akubalie. Huwezi wewe jileta mwenyewe. Na ndio ukoona kanisa zingine wakajua hii ni resources ya kupata pesa wanadamu, nao wakaanza kila mtu anafungua yake, kwa sababu ameona ni unaingiza pesa kwa wepesi. Lakini katika Uislamu hakuna shilingi inatoka Kenya kwenda Maka.
hakuna
Ni wale wako huko ambao ni matajiri walete tukule huku sasa.
walete Kenya. Ai,
Walete wasaidie huku. Sio sisi ambao ni maskini tuchange tuwapelekee.
ai,
Hiyo itakuwa ni utumwa na ukoloni. Hapana. Hapana, hapana, hiyo hakuna. Ni wale kwa sababu wana uwezo wao wasaidie wale maskini. Sio sisi maskini tutoe tuwapatie, hapana.
ai,
Hiyo hakuna. 5:14 Qur'an.
umeelewa?
Hata.
Mimi naona anastuka.
Hapa utafunguka akili.
Kwanza ameniambia yeye ni SDA. SDA nayo wako na makao makuu yao iko Michigan. Pale ambao imeanzishwa na mwanamke akiitwa Ellen G. White na Mike Miller.
Nakwambia
SDA wako na ile nini yao ambayo inatawala, inaitwa conference. Si unajua? Conference wana uwezo wa kukufukuza wewe kwa kanisa. Una habari wewe?
Kweli.
Sasa katika Uislamu hakuna mtu ana uwezo wa kukufukuza katika msikiti, hakuna. Hakuna. Lakini katika SDA kuna hiyo conference. Hata mchungaji wakiona haendi vyenye wanataka, conference ikikaa, wanaandika barua, wanaweka stamp, wewe unaenda nyumbani.
anafukuzwa.
Kwa nini? Kwa sababu ni mali yao. Lakini katika Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu, so hakuna mtu atakufukuza kwa Mungu. Hakuna. Wewe utafukuzaje mtu msikitini na msikiti ni ya Mungu?
Umeelewa?
Sikiza habari 5:14. Sasa nyinyi ndio mlitokea hapa.
Umeelewa? Ah, chunga usifukuzwe. Inasema hivi, na kwa wale waliosema, uliuliza dini iko, sikiza. Na kwa wale waliosema Sisi ni Wakristo, tulichukua ahadi kwao, lakini wakaacha sehemu kubwa ya yale waliokumbushwa. Kwa hivyo tukaweka baina yao wenyewe kwa wenyewe uadui na bukdha mpaka siku ya Kiyama.
Unasikia tunaelezwa katika Qur'an kuna watu waliojiita sisi ni Wakristo. Mungu anasema alichukua ahadi kwao, kwa sababu Mungu hadhulumu nafsi isipokuwa nafsi ijidhulumu yenyewe. Lakini shida yao waliacha yale Mungu aliyowaamrisha, wakaachana nayo, wakajipangia mipango yao. Kwa mfano wewe unaenda siku gani katika kanisa?
Jumamosi.
Jumamosi. Mnaabudu kuanzia saa ngapi?
Mapema tu saa 2 hapo.
Saa 2. Hii saa 2 nani alipanga?
Imepangwa na nani?
Watu tu.
Ni watu. Si unaona? Sasa katika Uislamu sio watu wamepanga. Sisi kuabudu fajir ni Mungu amepanga katika Qur'an.
Allah ndiye amepanga bana.
Kuabudu dhuhuri ni Mungu amepanga katika Qur'an.
Mungu amepanga bana.
Kuabudu asri ni Mungu amepanga katika Qur'an. No, sio sisi tuabudu tunavyotaka, sisi tunaabudu anavyotaka Mungu. Lakini nyinyi kuna wale wanaabudu kama nyinyi umesema ni saa 2, ukienda SDA ingine wanaingia saa 7, ukienda ingine wanaingia saa 4. Ukienda watu wa Sunday nao mwingine amepanga kuna ibada ya kuanzia saa 4. Mwingine anasema yake ni ya kuanzia saa 5, mwingine ni saa 6, mwingine anaweza weka hata saa 8. Kwa sababu ni yeye amejiridhia, amejipangia. Lakini mambo ya Mungu huwezi kujipangia. Mambo ya Mungu ni Mungu anakupangia. Sisi Waislamu kuabudu dhuhuri ni Mungu amepanga. Hebu sikia Qur'ani inasemaje?
Sikiza kwanza tuonyeshe hii. Inasema hivi, waonekane kwa kusali nyakati tano
Kwanza Mungu anasema tuonekane kwa kusali nyakati tano. Ndio unaona kila siku tunaenda kuswali nyakati tano.
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe na humo litajwe jina lake, yani msikiti.
Kwanza Mungu amesema hizo sala tano zipatikane ndani ya msikiti. Sasa hizi sala tano tutaswali saa 3, saa 2, saa 4 ama tutaswali kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi? Mungu ametuwekea namna ya kusali. Sikiza, anasema tunaanza saa ngapi? Angalia vizuri hapa. Angalia vizuri ndio aipate vizuri.
Angalia hapa. Basi vumilia kwa hayo, vumilia kwa hayo wasemayo, na mtukuze Mola wako kwa kumsifu kabla ya jua, kabla ya kutoka jua, sala ya asubuhi,
Asante. Kabla ya kutoka jua. Sikiza, tunaambiwa hii sala tano sasa tunapangiliwa. Ya kwanza tunaambiwa unamwabudu Mungu kabla ya jua kuchomoka, sala ya asubuhi ambayo inaitwa fajiri. Saa hii tuna swali kuanzia saa 11 na dakika 45 hapo ama 40, kwa sababu jua limebadilika. Saa hii jua unaona saa 12 na 40 bado hata haijazama, unaona? So asubuhi kabla jua haijachomoka utasikia msikiti, na ndio kuna watu wengine hata ndio inawaamshanga hiyo. Unasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tunaambiwa Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Ashhadu an la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja peke yake. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hayya ala sala, hayya ala fala, njooni katika kusali, njooni katika kufaulu. Hiyo ni asubuhi kabla jua haijachomoka, ni fajiri hiyo tunaenda. Sio sisi tumejiwekea, ni Mungu ndo ameweka. Malizia ya pili ni saa ngapi?
na kabla ya kuchwa adhuhuri na alasiri,
Na kabla ya kucha adhuhuri, tulia, adhuhuri inaanza. Adhuhuri wewe unajua ukisikia ni adhuhuri inaingia saa 6, kuanzia saa 6 mpaka saa 7, hiyo ni adhuhuri.
baada ya saa 6,
Ndio unaona tunaswali hapo saa 7 kasorobo hivi ama saa 7 na robo, hapo ndio tunaswali adhuhuri, kwa sababu Mungu ametuwekea na macheo namna anavyotaka. Na alasiri ni saa 10, ndio unaona tunaenda pale.
saa 10.
Sikiza habari.
Na katika usiku pia mtukuze sala ya magharibi
Na katika usiku pia sala ya magharibi ni wakati jua limezama kabisa, ndio unasikia tunakimbia kuswali magharibi.
na sala ya isha
Na sala ya isha inakuja saa 4, saa 2 ya usiku, saa 2 ya usiku inaachana na lisali moja.
saa 2. Hiyo ni nyakati tano
Unaona ni nyakati tano tunaenda msikitini. Sio vyenye tunataka, ni vyenye Mungu anataka.
Mungu amepanga.
Na ndio ametupangia hivyo. Ndio unaona tunakimbia tunaswali. Yeah. Na cha ajabu msikitini hatuendi kwa sababu tunaambiwa tutapata miujiza. Sio kama nyinyi naona siku hizi kuna watu hata wanatembea na kanta wakisema njooni kuna uponyaji Jumapili. Sisi hatutangaziwi ati kuna uponyaji ama nini, hapana, kwa sababu tunajua kazi yetu ni kuabudu Mungu. Kukuponya ni umuombe Mungu akuponye, akitaka atakuponya, akikataa ndio hivyo. Huwezi mlazimisha Mungu. Wewe unamuomba Mungu afanye anavyotaka yeye.
Huwezi mlazimisha Mungu ati unataka lazima Mungu uniponye. Hapana, nani aliyekuambia? Na kama Mungu hataki, anataka ukufe na hiyo ugonjwa. Kazi yako ni kuomba tu, unamwambia Mungu niondolee haya madhara, Mungu atakuondolea, akitaka anaondoa. So ndio hiyo Uislamu. Na ni wepesi sana Uislamu. Uislamu haina uzito. Mtu akifariki tunakimbiza kaburini. Kuna haja ya kuweka mtu kaburi, hakuna haja ya kuweka mtu mochari akae mwezi 2, mwezi 3.
Okoa maisha yako na labda
Pesa inaongezeka mochari ya kazi gani? Na mtu amefariki. Mtu akifariki haki imebaki ni kwenda azikwe. Kama alikuwa mtu mzuri atapatana na mema yake. Kama alikuwa mtu muovu ndio hivyo hivyo. Hakuna mambo ya kusoma eulogy. Eulogy unasoma ya kazi gani shwari? Wasting of time.
historia ya mtu ya nini?
Ati huyu mtu alizaliwa 1970, alikuwa na watoto 6, sijui alikuwa na degree 3. Sasa hiyo degree inaenda kaburini.
Inasaidia nini huko?
Inasaidia nini hiyo? Umesema ndio alikuwa na degree, inasaidia nani?
Inasaidia nini?
Hakuna mtu anaweza itumia. Sasa watu wakijua amezaliwa 1970 ndio iwe nini haswa? Ndio iwe nini?
Na ni maiti.
Wamejua ndio iwe nini?
Sio wala wajui wamjue.
Si ili wafanye nini na amekufa?
So wakijua watafanyia nini? Watasaidia nini?
Kama walikuwa wanataka kukujua wakuje ukiwa hai wakuulize ulizaliwa lini 1970.
Na ulisoma wapi?
Asante sana, shika 500 kula.
Bana.
Hiyo ndio inasaidia. Wewe unafuata mtu amekufa, usinda ukifuata historia yake ya nini amekufa.
Hey.
Tafuta mtu akiwa hai, kama unataka kujua alizaliwa lini, enda umuulize wewe ulizaliwa lini? Anakuambia mimi nimezaliwa 1980. Au mwambie Mungu amekupa umri mrefu, hebu shika hii ngili mbili, enda ukakunywe supu. Hiyo ndio umemsaidia. Lakini usinde hapo umesimama kwa jua ati unasoma eulogy. Tena hiyo eulogy, hiyo karatasi unachapisha na pesa. Wasting of resources. Wakati watoto umeacha kwa hiyo boma hawatawahi soma kwa sababu baba yao ndiye alikuwa analipa karo. Watu wakija kwa mazishi wanatoa pesa, wanahakikisha imeenda kwa kaburi, wanakupatia suti ya 30,000, wanakupatia sanduku ya 200,000, yote inazikwa, inaenda inakuliwa na mchwa. Watoto uliyeacha mayatima wanahangaika, hakuna mtu atawalipia shule.
Wanakaa bila kusoma.
Wangechukua hiyo 200,000 walipe shule au watoto wasome kama wanataka kukusaidia kweli.
Hey.
Sio kukununulia sanduku. Sanduku ukinunuliwa na umeenda kwa mchanga inasaidia nini? Na itakuliwa na mchwa.
Na uvalishwa suti ukiwa maiti na hujawahi vaa hata ukiwa hai.
Haina faida. Haina faida kweli.
Inasaidia nini?
Ina faida.
Yaani mimi nimeshukuru tu, wacha na wengine wakawi.
Karibu katika Uislamu.
Karibu sana. Nani yule alikuwa
Karibu sana katika Uislamu. Na kueleza ile kitu iko mzuri, usitarajie ati watu wenu wakuje wakati umefariki.
ndugu yako akusaidie kama uko hai.
Kama uko hai, wewe ukifariki ndio hivyo. Na siku na ule alikuwa amesema ana swali, tena ameenda tena.
Kuna mmoja alikuwa na
Ako wapi? Mwambie akaribie, time ndio hiyo. Karibu kaka.
njoo njoo babu.
Time ndio hiyo.
Na leo Mkorino amekuja mapema.
Uliza swali yake. Nani huyo?
Mkorino sio ametulia hapa.
Na Mkorino mimi najua anataka kusilimu, anasema anataka kanzu, anataka Qur'ani.
Kanzu tunaleta tu sijali.
Mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike, wewe wanakuitaje?
Shavin. Shavin.
Shavin.
Yeah.
Hiyo jina nyingine.
Yona jina ndi sijui ya Kihindi ama ni vipi? Shavin.
Shavin Owen.
Ya Kihindi?
Hapana.
Oh. Ya Kizungu?
Na ya Kiafrika ni gani?
Owen.
Oil.
Oil.
Hata hiyo ni
Owen.
Owen. Owen ni ya Kizungu hiyo. Hakuna Mwafrika anaitwa Owen.
na ya Kiafrika.
Naitwa Shavin.
Tusidanganyane, hakuna, sisi tunajuana makabila ya Kenya.
Aha.
Kama ni Wakamba utasikia Mtisia, hiyo tunajua ni hapa.
Mutua,
Ukikuja kwa Kikuyu tunajua Ngoge, tunajua Kamau, tunajua Njoroge.
Kamau, Njuguna.
Ukienda kwa Waluya tunajua Omondi, Raila, nani, hiyo tunazijua.
Tunajua
Hiyo sio Waluya.
Waluya ukienda utasikia wanaitwa nani? Wavula.
Wafula,
Sasa ni Shavin Owen Anungo. Anungo.
Anungo.
Anungo, Anungo ndio ya Kiafrika bana. Hizi zingine na hizi majina za Kiafrika nyingi zilikuwa zinaitanishwa.
Yeah, acha tuzungumze tuongee.
Kwa mfano kama Wakikuyu walikuwa wanaitanisha na kitu tunasemanga yani age, yani ile agement. Majina fulani nasikia Mwangi ni agement ya siku fulani ilitokea, au wakati watu wanaenda kutaili inaitanishwa na hiyo wakati. Yani ilikuwa na maana zake, lakini tuachane na hiyo. Swali yako ungependa kuwauliza Waislamu ni gani?
Kwa Wakristo huwa tunasema Jesus Christ was born, died and resurrected, si ndio? Sasa venye huwa tunasema alifufuka kwa siku ya tatu. Alafu nyinyi wa Waislamu mnasema Muhammad alikuwa mitume. Sasa venye alikufa alienda wapi?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati amekufa amezikwa, kaburi yake iko Madina.
Historia sio moja, ni mingi.
Sasa
Amezaliwa Maka akakufa akazikwa Madina. Vyenye manabii wengine kama Ibrahimu alipozaliwa na akakufa, Musa alizaliwa akakufa. So kufa ni katika pati ya mwanadamu, ni katika maisha ya mwanadamu.
si ndio sasa nilikuwa nauliza sasa between Muhammad na Jesus Christ nani alikuwa na nguvu?
Naam.
Juu Wakristo venye alikufa alifufuka kwa siku ya tatu, kumaanisha ni mwana wa Mungu. Lakini ninyi Waislamu, Muhammad venye alikufa alienda wapi? Alifufuka ama hakufufuka?
Si nimekujibu vizuri, nimekuambia amekufa akazikwa Madina. Pili, katika wote hakuna aliye na nguvu. Aliye na nguvu ni mmoja ambaye ni Mungu, na anafanya anavyotaka. Na hii ya kusema Yesu amekufa akafufuka, katika imani yetu sisi Waislamu hatuamini. Nanipata vizuri eh? Sisi tunaamini Nabii Isa alinyakuliwa na mwili. Sawa eh? Imani yetu Waislamu. Nanipata vizuri eh? Na nabii Mungu ana utaratibu wake wa manabii. Kuna manabii wengine kama Enoko pia alinyakuliwa na mwili. Hajakufa Enoko. Iko katika nini?
Enoch hakufa.
Iko katika Qur'ani. Sasa hatuwezi kusema ati Enoko ana nguvu kuliko Ibrahimu. Ibrahimu ni rafiki ya Mungu. Katika Qur'ani Mungu ametuambia Ibrahimu ni rafiki yake. Sijui katika Biblia tulia. Na huyu rafiki ya Mungu ambao ni Ibrahimu alikufa na akazikwa na ni rafiki ya Mungu. Musa alizungumza na Mungu, Nabii Musa alayhi salam. Musa alifanya miujiza kwa uwezo wa Mungu, amepitisha bahari, lakini Musa alikufa akazikwa.
Si ndio nimeuliza hivi. Sasa kama Wakristo si wanasema to God venye Mungu aliumba dunia, si ndio? Alafu akaleta mwanao pekee, alafu alikuwa
Akalete mwanawe. Hivi Mungu ana mtoto? Kwanza tuanze hapo sasa ndio tuelewane.
Kidogo hata kabla hajasema maana alianza na Yesu ni Mungu.
Hiyo ndio takuja huko tu.
hapana, sijasema Yesu ni Mungu, nimesema ni mwana wa Mungu.
Huko usisahau. Unasema.
Mwache tu tumsikie. Na ile amesema
Nimesema ni mwana wa Mungu.
Haya sawa, ni maana sawa hiyo
umesema mwana wa Mungu. Hivi Mungu ana mwana?
Sasa venye nimesema ako na mwana anaitwa Jesus Christ cause alizaliwa na Mary.
kwa makini kwa kusikiza.
Ala, kwani Mary ni Mungu?
Hapana, Mary si Mungu.
Na itakuwaje Mary azae mtoto wa Mungu?
Juu alisema venye alileta mwana wa pekee, alafu alikuwa amezaliwa kwa Virgin Mary. Sasa sisi Wakristo,
Sikatai, ndio nataka tuende polepole unieleweshe. Hivi Mungu anazaa ama anaumba?
Mungu anaumba. Sasa umejua sasa
So Yesu ni kiumbe cha nani?
Yesu ni kiumbe cha Mungu.
Na wewe ni kiumbe cha nani?
Mimi ni kiumbe cha mwanadamu.
So wewe umeumbwa na binadamu.
Sisi tulizaliwa juu hatuna ile uwezo wa kuumba. Sisi hatuna ile uwezo.
Kama umezaliwa, wewe ni kiumbe cha Mungu ama sio kiumbe cha Mungu?
Juu the reason why nasema hivyo ni venye Mungu aliumba dunia, si ndio? Saleta mwanawe, aliumba Adam and Eve. Yeye ndiye alikuwa na uwezo wa kupeana, wa kuumba mtu, wa kuumba. Alafu akasema endeni mzaane. Mzaane. Sasa sisi inafaa sasa sisi tunazaliwa.
Sio viumbe wa Mungu, nyinyi ni kuzaliwa. So sio viumbe wa Mungu
Sisi ni viumbe lakini through kuzaliwa tu kutengenezwa kama Adam and Eve.
kabisa, kwa sababu Mungu anaumba anavyotaka. Adam amemtoa kwa mchanga akamuumba, na Hawa sisi tunaamini ametolewa pia kwa mchanga ule ule akaumbwa. Nyinyi mnasema ametolewa kwa ubavu, tusiende huko, lakini sisi tunajua ametolewa kwa mchanga na akaumbwa.
Kwa ubavu.
Hapa kwa kuumba sasa, hapa ndio nakuja, ndio hii mambo ya mwana mnaleta. Sikiza kwanza Mungu uumbaji wake 44:24 Isaya kwanza. Tunakuja kwa Qur'ani 44:24 kwanza.
Mambo ya Isaia 44:24 Isaia inasema
Kwa sababu huyu naona ako na tashwishi ati mtu akiwa kwa tumbo hawezi umbwa na Mungu.
kidogo.
Sikiza habari ya Mungu namna anavyofanya sasa.
44:24 inasema hivi.
Naam, na umuonyeshe.
Angalia hapo. Bwana mkombozi wako ni hii. Bwana mkombozi wako yeye aliyekuumba tumboni asema hivi.
Ala, kumbe Mungu wewe ndio
Aliniumba tumboni.
kumbe wewe umeumbwa tofauti na Adam, kwa sababu Adam hakuumbwa kwa tumbo, lakini wewe umeumbwa kwa tu.
Kwa tumbo.
So wewe na Adam nyote ni viumbe wa Mungu, lakini kuumbwa kwenu ndio tofauti.
Ndio tofauti.
Asante. Nanipata vizuri. Na Yesu pia ameumbwa tumboni ya Maria
Kama wewe
Mariamu bila baba.
bila ba. Kumbe Yesu pia ni kiumbe cha Mungu na wewe ni kiumbe cha Mungu na Adam ni kiumbe cha Mungu, lakini kuumbwa kwenu ni tofauti.
Sisi tuko tofauti.
Kwa sababu wewe umeumbwa kutokana na maji ya baba na maji ya mama, na Adam hakuumbwa kwa maji ya baba na mama, yeye ametoka kwa mchanga da.
Hapana, ilikuwa Roho Mtakatifu.
Adamu.
No, nasema Yesu. Oh, wewe unasema Adam.
Yesu, tukija kwa Yesu, ukisema Roho Mtakatifu, asante.
Mimi nimesema kwa Yesu hapa.
Kwa Yesu ni uwezo wa Roho Mtakatifu. Maanake Roho Mtakatifu ni uwezo wa Mungu.
Kwa Mungu.
Hivi wewe kuzaliwa ni uwezo wa Mungu ama ni uwezo wa babako na mamako?
Ni uwezo wa Mungu.
So pia wewe kuzaliwa ni uwezo wa Mungu, na Yesu kuzaliwa ni uwezo wa Mungu.
Ni uwezo wa Mungu.
Sasa si ndio nimesema sisi si ndio tunazaliwa, si ndio? Sasa nikauliza si huyu Jesus Christ, si ndio? Juu sisi tunasema kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Juu sasa venye alikufa akasulubishwa msalabani, alafu akaenda, alituachia Roho Mtakatifu atutawale. Sasa sisi tunaamini kwa ile imani ya Roho Mtakatifu.
Kwanza unaenda mbio. Usiende mbio. Sasa wewe unaamini mambo ya Roho Mtakatifu kwanza?
Sisi tunaamini kwa Roho Mtakatifu 100%
100%. 7:55 Matendo ya Mitume, tukukague kama unaamini Roho Mtakatifu.
7:55 mambo ni ya Matendo inasema.
Matendo ya Mitume.
Angalia hapo baba. Ati wewe unaamini Roho Mtakatifu? Leo tutakukagua vizuri sana. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu,
Huyo ni Roho Mtakatifu ambao umesema unamwamini. Sikiza habari zake.
akaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Roho Mtakatifu ambao umesema mliachiwa na Yesu anatangaza, anasema ameona mbingu zimefunguka. Huyu ni Yohana akisaidiwa na Roho Mtakatifu. Ameona mbingu zimefunguka, akaona Yesu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
wa Mungu.
Roho Mtakatifu akamwambia huyu Yesu aliyesimama mkono wa kuume wa Mungu ni mwana wa nani?
Ni mwana wa Mungu,
Rudia. Pole pole tu aone.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Allah, kumbe Roho Mtakatifu anajua Yesu ni mwana wa Adamu.
mwana wa damu.
Na wewe umeniambia mliachiwa Roho Mtakatifu.
Sisi tuliachiwa Roho Mtakatifu,
Na Roho Mtakatifu anakutangazia na kuambia Yesu ni mwana wa Adamu.
mwana wa damu.
Sasa wewe unampinga Roho Mtakatifu?
Sasa unapinga Roho Mtakatifu?
Sasa sisi unaona, sisi kwa kanisa
Mambo ya kanisa, hatuko kanisani hapa.
Mambo ya kanisa huko.
sasa ndio
Hapa si kanisa.
Hiyo kanisani anaweza sema anavyotaka kanisani, lakini vitabu vimempinga huyo mtu wa kanisani.
nilikuwa nasema hivi, tunasema tuliachiwa Roho Mtakatifu,
Na huyo Roho Mtakatifu ndiye ametuambia Yesu ni mwana wa Adamu.
mwana wa damu.
Basi.
Lakini sasa mwana wa damu si ni mwana wa Mungu tu.
Mwana wa Adamu si mwana wa Mungu. Mwana wa Adamu maanake mimi ni mwana wa Adamu.
Juu yeye aliumbwa.
Nimetokana na Adamu. Mimi niko na kizazi. Yesu yuko na kizazi. Sisi wote ni wana wa Adamu. Kwa sababu Mungu hazai, Mungu anaumba. Qur'ani 49 42 49 Qur'ani.
42 Baba, ati Mungu anazaa.
Sijasema anazaa, hakuna mahali mimi nimesema.
Ana mtoto.
Kama Mungu hazai, kama Mungu hazai hana mtoto.
Na kama hazai mtoto anatoka.
Nimesema hivi, Mungu anaumba.
Bas. Sasa sisi
Lakini hazai.
Kwa hivyo kumbe hazai, kumbe umemaliza.
bas, usamaliza. Kama Mungu hazai, maana yake hana mtoto.
Hana mwana.
Kwa sababu asiyezaa wa kuumba kabisa.
Anaumba, ako na uwezo wa kuumba.
Sikiza sasa.
Ako na uwezo wa kuumba.
Sasa umeingia kwa pointi yangu.
Kumbe umerudi.
So Mungu ana uwezo wa kuumba, lakini Mungu hazai.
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 Asante.
Na yule mtu ambaye hazai maana yake hana watoto, kazi yake ni muumbaji, ana viumbe.
Umemaliza. Hana watoto.
Na ndio tunasema kila kitu ni kiumbe cha Mungu, si watoto.
Unaelewa?
Sikiza habari.
Haya, Qur'ani inasemaje?
42 49 tena inakusupport kabisa.
42 42 49 Qur'ani inasema ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu, anaumba apendavyo,
Anaumba apendavyo.
anampa amtakaye watoto wa kike na anampa amtakaye watoto wa kiume, au huwachanganyia watoto wa kike na watoto wa kiume kwa mtu mmoja, na humfanya tasa amtakaye.
Asante. Unasikia kazi ya Mungu? Kazi ya Mungu ni kuumba, na anaumba apendavyo. Anaweza kuumba wewe ni mwanamke, anakuumba hivyo. Anakuumba wewe ni mwanaume, anakuumba hivyo, kwa sababu anaumba anavyotaka. So sisi tunakuwa ni viumbe wa Mungu.
Ya Mungu, God,
We are the creature of God. Sisi ni viumbe wa Mungu. Na ndio unaona tunapitia mitihani ambayo Mungu ametuwekea, kwa sababu sisi ni viumbe wa Mungu, kwa sababu Mungu wetu hazai wala hazaliwi.
watoto wa Mungu.
Mungu wetu ni lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Ye mwenyewe hana watoto ati amezaazaa ameweka pale, hapana.
Yaani Mungu wa kizazi atakuwa mzazi,
Mungu yeye ni muumbaji. Sasa kwa sababu akizaa atakuwa ni mzazi, atazeeka.
atazeka.
Na Mungu hahitaji watoto wala hahitaji pesa wala hahitaji chochote, kwa sababu mali yote ni yake.
Sasa anahitaji mtoto ili amsaidie nani? Mimi nahitaji mtoto kwa sababu maybe niko na kakitu nimeachiwa na baba yangu, naye mtoto wangu nimwachie nikizeeka, nikikufa.
Kashamba kidogo hivi.
Sasa Mungu hakufi. Mungu hakuna azeeki. Mungu hakuna kitu anahitaji ili awe na mtoto. Mimi nahitaji mtoto, kesho nitagonjeka. Mtoto wangu ndiye atakimbia kwa daktari alipe bill, ama mtoto wangu ndiye atanichukua anipeleke hospitali kwa sababu sitajiweza. Mungu hagonjeki. So Mungu hahitaji msaada yoyote. Sisi wanadamu wote duniani tukisema hatutaabudu Mungu, Mungu atabaki ni Mungu, hapungukiwi na chochote, atabaki ni Mungu.
Hapungukiwi na chochote
Na sisi wote duniani tukisema tutaabudu Mungu, Mungu haongezeki, atabaki ni Mungu.
chochote.
So sisi ndio tunahitaji Mungu, sio Mungu ati anatuhitaji vile unavyodhani. Hapana.
Sisi ndio tunahitaji Mungu.
Sisi ndio tunamhitaji Mungu. Kwa sababu Mungu hahitaji hata hao manabii. Mungu aliwatuma kwa kupenda, sio tu wao manabii ati Mungu anawahitaji. Manabii wanamhitaji Mungu, na ndio walikuwa wakipata shida wanamuomba Mungu msaada, kwa sababu kila kitu ni Mungu anasaidia.
Wanamwabudu Mungu.
Hakuna hata saa hii watu wote duniani wakishikana waseme wanataka wakutajirishe na Mungu hajakubali, huwezi tajirika.
Huwezi tajirika
Utapewa bilioni 20 lakini ikimalizika miezi 2 imeisha.
na inaisha.
Lakini Mungu akisema utatajirika, hata binadamu wote washikane wakuporomoshe, huwezi kuporomoka kwa sababu ni Mungu amesema.
Wazuii hawezi,
Mungu akisema wewe unakuwa rais wa Kenya. Hapo acha na ule jamaa mmoja alipata watu wengi hapa Uhuru Park, akasema nimeona Mungu ananiambia nitakuwa rais, alafu akapata kura 3. Sio hizo, hapana, hapana.
sio hizo.
Mungu akisema utakuwa rais, hata iletwe kizuizi gani, lazima utakuwa.
Kuna mwanadamu anaweza zuia.
Na huyu Muhammad, kuna mahali waliandika kwa Quran alitabiriwa atazaliwa.
Muhammad kuna mahali ametabiriwa atazaliwa. Ni kweli alikuwa ametabiriwa katika vitabu kadhaa kadhaa, tena Qur'an 61:6 Qur'an.
61:6 Qur'ani inasema baba
Sikiza habari. Ala, unajua watu wakumbuki huyo jamaa. Huyo jamaa alitufanyisha kazi wakati nilikuwa katika Ukristo, ulikuwa unashika redio bana.
bana, redio bana, nakwambia shikilia.
Anakuambia shikilia hapo hapo, nguvu zinapita utapo.
Alitusumbua sana wewe
Alafu akajisahau akasema Mungu ameniambia nitakuwa rais. Watu wengi hawakumbuki, alisema ni Mungu ndio amemwambia. Aliposimama alipata kura 3. Wewe unacheza na mambo ya Mungu. Kura 3. Kashindwa bana. Wewe usicheze na mambo ya Mungu tena, Mungu atakuaibisha mchana. Wewe unasema Mungu amekuambia uwe rais. Mungu ashindwe. Wewe kuwa rais tu wa Kenya. Mungu akitaka hata uwe rais wa dunia nzima, ni kun fayakun, unakuwa. Ule alianguka na wakati alianguka ndio alifilisika hivyo, sijamsikia tena.
kabisa.
Wewe sikiza habari.
Juzi ndio alisema ni baba wa imani ya sina Qur'ani.
Wacha naye sikiza habari.
Usiende huko.
61:6 Qur'an.
61:6 Qur'ani nasema, na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikisha yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakayekuja nyuma yangu ambaye jina lake litakuwa Ahmad au Muhammad.
Malizia.
Na namna na maana ya majina mawili yote haya ni mmoja.
Jina
Maana yake mwenye kushukuriwa kwa maneno yake mazuri na vitendo vyake vizuri na kila chake, kwani vyake vyote ni vizuri.
Unasikia? So ametabiriwa na Nabii Isa ibn Maryam, Yesu mtoto wa Mariamu.
Yesu ndiye alitabiri.
Aliwatabiri akasema, mimi nikiondoka anakuja mtume, anakuja nyuma yangu. Lakini alitabiriwa katika kitabu gani? Hiyo ndio swali muhimu.
Muhimu.
13:43 Qur'ani.
13:43 inasema
Kuna vitabu specific ambazo Mungu aliteremsha, ni vitabu vinne. Aliteremsha Taurati kwa Nabii Musa alayhi salam, akateremsha Zaburi kwa Daudi alayhi salam, akateremsha Injili kwa Nabii Isa ibn Maryam, na akateremsha Qur'ani ambayo ndio tuko nayo hapa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
ni Muhammad kwanza.
Utauliza, usiwe na wasiwasi.
Before asome hapo, nilikuwa nauliza, si mlisema Yesu alikuja kwa Israel, na
Hiyo alafu utaleta
Ya
nimesikia pia hapa Muhammad pia yeye ilikuwa mambo na Israel.
ni Qur'an ndio imesema.
Sasa
Mama ziko kwa Israeli.
61:6 Qur'ani, rudia pole pole.
Rudi hapo sio? Kumbe hukusikia.
Kutulia hapo kwanza, kuna kitu hajapata.
nimeona mahali wakasema
Sasa sikize vizuri.
Rudi tena na uende pole pole ndio aelewe, usiende mbio.
Haya ndio sasa sikiza. Usikize vizuri ndio hii. Na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam
Wakumbushe aliposema Yesu mtoto wa Mariamu,
kuambia Mayahudi,
anazungumza na Mayahudi kwa sababu ametumwa kwa Mayahudi.
enyi
enyi wana wa Israeli,
Enyi wana wa Israeli, mimi ambaye ni mimi Yesu,
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi.
Wana wa Israeli Nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu
Sikiza habari sasa. Nasadikisha yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati,
katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakaye kuja nyuma yangu,
na natoa habari njema ya mtume atakayekuja nyuma yangu.
ambaye jina lake litakuwa Ahmad au Muhammad.
Au Yesu hajasema huyu nabii akija atakuwa wenu tu wa Israeli, hapana.
Yesu ndiye alisema, si ndio?
Anasema nikiondoka anakuja nabii nyuma yangu, lakini mimi nimetumwa kwenu. Na ndio
Sasa Yesu ndiye alitangulia. Yesu ndiye alitangulia. Sasa inafaa Waislamu muabudu Yesu ama juu amesema Yesu ndiye alitangulia, ndio huyo Muhammad akakuja.
Sasa swali yako unauliza Waislamu tunafaa tuabudu Yesu.
Tuabudu Muhammad wala Yesu.
Kitu ya kwanza, ukiabudu Yesu utaenda motoni. Ukiabudu Muhammad unaenda motoni. Ukiabudu Musa unaenda motoni.
Shangaa.
Kwa sababu wale ni mitume waliotumwa na Mungu, na mitume na viumbe hawafai kuabudiwa.
Mwenyezi Mungu na ni viumbe.
Anayefaa kuabudiwa ni Mungu. Tuulize Yesu, wewe ndio unaabudiwa au ni Mungu? Yesu anasemaje? 4:10, kitabu cha 4.
4:10 Mathayo.
Wewe unaabudu kiumbe?
Wewe kumbe unaabudu Yesu.
Hapana, anayefaa kuabudiwa ni Mungu peke yake. Sasa Yesu mwenyewe ndiye anasema 4:10.
4:10 Mathayo inasema.
Muonyeshe.
Angalia hapo.
Pole sana hiyo miaka kama umemwabudu.
Kumbe unaabudu Yesu.
Sikiza 4:10.
Hasara tupu.
Asiye tunaabudu Yesu.
Si ulituambia tuabudu Yesu.
Kutumia Yesu tuna through.
Hiyo takuja.
It's a channel.
Tusikie kwanza 4:10.
Ngoja usiongeze chumvi sahi, ngoja.
4:10.
Ulisema tuabudu. Ndipo Yesu alipomwambia nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako,
Kwa nini? Msujudie Bwana Mungu wako.
umwabudu yeye peke yake.
Yesu anasema anayefaa kuabudiwa ni Mungu peke yake.
Peke yake.
Muhammad alipokuja naye amesemaje? 17:22 Qur'ani.
Angalia Muhammad anasemaje? Hey!
Wewe ukiabudu kiumbe chochote unaenda motoni.
Unaenda motoni bana.
Abudu Mungu aliyeumba mbingu na ardhi peke yake na usimshirikishe na chochote. Ati wewe unaniambia tunaabudu through Yesu. Nani alikuambia unapitisha maombi kwa mtu fulani?
Yeye ndiye anaweza fikisha information juu alituachia Roho Mtakatifu.
Wewe Mungu akujui
Juu
Narudi kwa Biblia nimuulize kama ukiomba unapitia kwake. Tunarudi huko huko, usiwe na wasiwasi. Wewe kama unapitisha maombi kwa mtu, uko na matatizo mingi sana. Kwa sababu kuna wakati Yesu alipanda kwa boti, akaenda akalala. Wanafunzi wake ndio walikuja wanamuamsha. Sasa wewe kama ulikuwa unaomba ukipitisha maombi kwake na amelala, sisi peke yetu Waislamu ndio tuna communicate na Mungu direct.
na amelala.
Wewe kama uko na watoto wawili, mtoto ili ya communicate na wewe anataka apitie kwa mama yake, ndio mama yake akwambie, na mtoto mwingine anakuja kwako direct anakuambia, baba, wewe ndio umenizaa, naomba tu ninahitaji karamu ya shule. Na ule mwingine aombi wewe, anapita ati kwa mama, ndio mama akufikishie. Akifika kumbe ushapatia ule na pesa imeisha. Boss, enda direct kwa Mungu.
bora umedeliver information.
Enda direct kwa Mungu.
Oh, kumbe ni bora umedeliver.
Sikiza habari 17:22 Qur'ani.
Usilete mchezo kwa mama na mambo ya Usilete mchezo kwa mambo ya Mungu.
17:22 Qur'ani. Sikiza habari.
Usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu.
Usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu,
Usije ukawa mwenye kulaumiwa
usije mwenye kulaumiwa
na mwenye kukosa wa kunusuru.
na mwenye kukosa wa kumnusuru.
Na Mola wako amehukumu kuwa msimwabudu yoyote ila yeye tu.
Na Mungu wako. Mungu amesema msiabudu yoyote isipokuwa yeye tu. Sasa swali, wewe Yesu uliambia watu waabudu wakipitia kwako?
Yesu.
6:9 Mathayo. Sikiza Yesu anafunza watu waabudu namna gani? 6:9 Mathayo.
Ay.
Nataka umuonyeshe vizuri.
Wallahi wao Kristo wanashangaza.
Kaka hana tatizo huyu kaka. Huyu kaka ni ile mapokeo aliyopokea.
Wakristo wanashangaza haki ya Mungu.
6:9, tuingie kwa saa nyingine.
Basi nyinyi salini hivi:
Yesu anawaambia watu, nyinyi wakati mnaenda kuabudu salini hivi.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama kule mbinguni.
Teremka, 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 teremka,
Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu.
teremka, teremka, teremka.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele na milele. Amina.
Kuna mahali amesema uombe kupitia kwake?
Kuna mahali amesema Yesu tumwabudu.
Hii ni maombi tu.
Amefunza watu wakati mnaomba endeni wenyewe mkaombe nani?
Mungu.
Nyinyi wenyewe mjipeleke kwa nani?
Mungu.
Yeah, sasa wewe kama unataka tu kupita kona kona, wewe utapita kona sana.
Sasa wewe kama unataka kwa Yesu,
Wewe mwenyewe Mungu anakujua na Mungu anajua utakufia wapi na Mungu anajua utazikwa na watu wangapi. Na kabla hujamuomba, Mungu anajua kile unataka kumuomba. Wewe hapo umesimama, kabla hujaomba Mungu, Mungu asajua kile unataka kumuomba. Sasa haiko haja gani upite kona kona? Ni kama unaogopa Mungu aliyekuumba. Unaenda direct unamuomba Mungu, mimi na shida kadha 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 kadha. Mungu anakusaidia kwa sababu yeye ndiye amekuumba.
na ukiabudu Yesu unaenda motoni hivi hivi.
Habari vizuri eh? Sasa wewe kuanzia leo nenda ujipeleke kwa Mungu, uabudu Mungu. Na ndio unaona kuna watu wana akili finyu nikisema, wao wanaamini ati hata hawawezi ongea na Mungu mpaka wapite kwa mchungaji, ati mchungaji ndio aombee kwa Mungu. Aliyekudanganya nani? Kwani mchungaji yeye ndiye analalanga mbinguni anashuka asubuhi? Ati unapeleka 500. Niliona mwingine anatukana watu, anasema wewe unaniletea 500 niwafanyie ati niwaombee kwa Mungu wewe na familia yako.
Niwaombee kwa Mungu.
Hiyo 500 pelekea waganga. Tena anatukanana. Kwa sababu asajua hawa wajinga. Wewe mwenyewe jipeleke kwa Mungu. Mungu hahitaji hata hiyo 500. Jipeleke hivyo hivyo mikono tupu, abudu Mungu. Mungu atakupatia kile unachohitaji kwa sababu wewe ni kiumbe cha Mungu, lakini uabudu anavyotaka yeye.
Sio vile unavyotaka wewe.
Hii ndio watu wanaenda wanatekwa nyara hivyo hivyo. Sasa inabidi kama mama mwingine nimeona juzi walai, lakini hii dunia nzito. Yeye anauza mboga, anakatakata mboga. Kijana yake sijui ameenda wapi, akapiga deal, akapata pesa. Alipopata akaletea mamake milioni 6. Mamake kuchukua tu ile milioni 6 amekimbiza kwa mchungaji. Sijui kama mliona hiyo kitu. Yaani wewe mama sijui hata akili yake kama iko Kenya hii.
Na yeye anauza mboga.
Anauza mboga ya kukatakata, alafu mtoto wake amefanya mambo yake, amepata pesa, ameletea mamake.
Na milioni 6 amepewa. Hey.
Mamake ili anunue angalau kaproti akae vizuri. Mamake akachukua akapeleka kwa mchungaji. Kufika kwa mchungaji akaleta leta, wewe niko na milioni 6, kumbe wako live. Ai, aliposema niko na milioni 6, sijui ati imetoka kwa nini, kwa mtoto wangu DCI wakasikia fururu huko. Na watu wanaitwa money laundry.
We.
Lazima useme hii milioni 6 imetoka wapi.
Huyu kijana ametoa wapi?
Sasa kijana yake amewekwa mashakani. Hivi ni kwa sababu kila kitu unaamini ati mchungaji ndio kila kitu, ati alikuwa anapelekea mchungaji ati aombee ati ndio ziwe sijui na nini. Nani alikudanganya? My friend. Wacheni, hii ni uteko, hii ni ukoroni wa kiakili. Wewe ati unanunua gari, ati lazima upelekee mchungaji ati abariki hiyo gari, alafu aombee hiyo gari, alafu ati umpatie sijui 100,000 ndio aombee.
Aombewe.
Wewe kama umenunua gari, kama unataka kumshukuru Mungu, chukua 100,000 peleka kwa mayatima.
Kama mayatima ama wajane.
Tafuta mahali kuna orphanage, enda sema leo mna lunch yenu inakuanga ngapi, wakuambie labda 10,000, waambie wiki mzima mimi nalipa lunch yenu, shikeni hiyo na mnifanyie dua kwa Mungu na uondoke. Wewe ndio Mungu anakubariki hivyo, lakini sio upelekee wadosi bado. Yeye akinunua gari anakuleteanga wewe ndio umbariki, ama yake itakangi baraka.
Maybe anapeleka kwingine kuombea.
Oh.
Sasa si unajua sasa sisi hatuwezi.
Haja ni kutekwa hivyo. Hiyo ni kutekwa nyara. Wewe kama unataka kutoa kitu, unataka kutoa kitu wewe peleka kwa orphanage.
Hey, Jatelo. Leo naona
Unanipata vizuri? Kama sio orphanage, peleka kwa mayatima, wajane, au kuja hapa kwa kijiji bana, nunulia watu unga bana, wapatie hapa kwa kijiji na Mungu atakubariki.
wajane chini na unga imepanda bei.
Wacha kupeleka kwa wadosi tu, kwani wadosi ndio wanajuana na Mungu peke yao. Leta huku kwa watu maskini maskini. Kuja sema hizi nyumba zote 20 mimi napatiana unga. Basi Mungu atakusaidia. Pata vizuri.
Nenda kwa shule uliza mwalimu watoto wangapi hawajalipa karo.
Wajaribiwa, kwani watoto wangapi unataka kufukuza shule akwambie ni watoto 10, wazazi wao hawana uwezo, hawezi kulipa.
Hawajalipa karo. Hawana uwezo, lipa karo.
Sema nitawalipia hawa watoto mwaka mzima. Mungu atakubariki. Patia mwalimu hao watoto wasiofukuzwa wasome hiyo mwaka mzima, wale ambao wana shida. Lakini wewe unapelekea mtu anaishi Karen.
Hey.
Mtu ambaye hata akitoka hapo anatembea na Range Rover.
Anatembea na range
Range Rover ni 37 million. Na wewe tunaishi na wewe hapa kijiji. Na uwezi nipatia mbao ni kule angalau hata nini chapati choma.
hata madondo.
Na unataka tu ubarikiwe na Mungu. Haipelekangi kwa wale wenyewe.
Wewe Jatelo, ai Jatelo, najua inakuuma.
Mimi najua Jatelo, unajua ana kanisa yake, nikiguza hivyo namuumiza.
Najua inakuuma.
Unajua ana kanisa yake anaanza ya mabati. Nikiguza kwa sadaka mimi najuanga inakuanga hiyo nimeguza kidonda. Basi wacha niachane na sadaka.
Hiyo tunawacha.
Wacha ni
Wao okota.
Wewe okota okota tu.
Hapana, wewe okota tu umeacha.
Lakini hii uwanga mnawaibia wale wanyonge na sio vizuri. Uwanga tunawaeleza ile ukweli mahali iko na watu wanakasirika na sijui kwa nini.
Haya, uliza.
Aulize swali ya mwisho tuingie kwa wengine.
Kuna nilikuwa mahali nikasikia umbwa iliingia kwa msikiti.
Ulikuwa mahali ukasikia umbwa imeingia kwa msikiti, eh?
Alafu akabomoa hiyo msikiti. Sasa
Alafu akabomoa hiyo msikiti.
shida iko wapi we? Kama hii kiumbe sisi hii umbwa ikiingia kwa msikiti, mbona walibomoa? Sasa nilikuwa nataka Waislamu wanifafanulie hapo. Ni vibaya umbwa kuingia kwa msikiti wakabomoa?
Ai, hiyo msikiti kwanza ungenipeleka ningeiona, kwa sababu itakuwa wale wamebomoa ni wajinga wa mwisho. Hivi umbwa tu aingie ubomoe msikiti umejenga na milioni 20. Si itakuwa kidogo akili ifanyi kazi.
Haifanyiki.
Yaani ujenge msikiti na milioni 20, alafu mtu achukue tu labda umbwa arushe pale, alafu wewe ubomoe msikiti.
Alafu bomoe.
Niliwauliza.
Wewe ulienda pale ukaona?
Nilishuhudia.
Wa nchi gani, sehemu gani?
Ilikuwa huku Kakamega.
Kakamega sehemu gani?
Ay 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 ay.
Manake natakana niende hapo nithibitishe.
Sasa venye nilikuwa site.
Uliona msikiti kibomolewa?
Sasa dogi kaingia hapo ndani.
Hiyo sasa ni propaganda kabisa.
Mkabomoa.
Wakasema haifai Muislamu kamili avuke umbwa ama ingie ndani ya msikiti. Sasa nikauliza nipeni reason mbona hii dogi imeingia hapa na wakabomoa. Hawakunipea. Wakasema tu ni vibaya. Sasa nyinyi mbona walifanya hivyo?
Hiyo kwanza ni uongo.
Hiyo kwanza ni uongo.
Ni uongo.
Pili, hakuna aya wala hadithi inayosema ati umbwa akiingia kwa msikiti ati sijui ubomoe msikiti. Hapana, hakuna. Tatu, Muislamu anakatazwa kufuga umbwa kwa sababu asifanye ile umbwa ikawa ni pet. Lakini Muislamu anaruhusiwa kufuga umbwa kwa dharura. Dharura gani? Kwa ajili ya security, ulinzi.
Ulinzi, kuwinda
Muislamu anakubaliwa na kuwinda, Muislamu anakubaliwa kuwa na umbwa, lakini sio aifanye kama ile ya wazungu, unalalisha umbwa kwa kiti, unalalisha umbwa kwa kitanda. Hapana, ni umbwa ijengewe kule nje, kazi yake ni security. Kuna hizi umbwa kwanza wanaziita sijui German Shepherd, inakaa kama mbuzi hivi. Hiyo ni mzuri sana ya ulinzi. Lakini sio umbwa unaenda pale inakurambaramba huku, ile mate ya umbwa ina viini vingi sana vibaya. Tulia. So kubomoa msikiti haijaitokea wala sijaisikia kitu kama hiyo, kwa sababu hakuna.
na haitokei.
Na pia Biblia inakataza mambo ya umbwa, hivyo mnaifanya fanya nyinyi. Unachukua umbwa unabeba beba hivi kama mtoto. Hapana. Sikiza inasemaje?
Haya, Wafilipi 3:2.
Wafilipi 3:2.
Angalia hapa.
Sikiza vizuri.
Biblia kitabu chako usomi.
Umbwa hufai kuifanya. Kuna watu mpaka saa hii wanafanya mpaka ngono na umbwa. Ndio wanatoa magonjwa mengine kwa umbwa wanaleta kwa binadamu. Makosa. Hizi ni wanyama ambao Mungu amewaumba, lakini kuna mipaka ya hao wanyama. Sikiza habari.
Inasema hivi, Wafilipi 3:2 inasema, jihadharini na maumbwa,
Filipi 3:2. Sikiza, unaambiwa ujihadhari na umbwa.
jihadharini na watendao mabaya,
Sikiza, ukijihadhari na umbwa na pia ujihadhari na watendao mabaya. Kwa nini ujihadhari na hawa umbwa? Malizia.
jihadharini na wajikatao, maana sisi tu tohara, tumwabudu Mungu kwa roho na kuona fahari juu ya Kristo Yesu.
Unasikia, mjihadhari na umbwa kwa sababu sisi tu tohara. Tohara maana yake umesafika. So usiende kuguzaguza umbwa. Umbwa ni najis.
Unaambiwa jihadhari na umbwa.
Unajihadhari na umbwa, ni najis. Alafu umbwa sio kama Waislamu ndio unaona kama ni pete unaweka paka. Kwa sababu paka iko na adabu. Paka haiwezi kukunia area yoyote ile. Hata kukojoa haiwezi kukojoa hivi hivi. Unanipata vizuri eh? Lakini umbwa inaweza jisaidia hapo hapo.
So unajua kutoka hiyo siku
So Mungu amekataza.
nikasema mbona hao Waislamu wanachukianga umbwa? Juu niliona kweli walibomoa.
Hakuna mahali, hakuna.
Hiyo sasa ni propaganda mnaleta.
Kwanza kubomoa hiyo ni propaganda, hakuna.
Hakuna kitu kama hiyo, hiyo ni uongo.
Western najua misikiti na wale wako huko kwanza wengi ni maulama, ni watu wamesoma dini kabisa, hawezi bomoa.
Msikiti ziko nyingi Western. Wamesoma dini bwana.
Sasa we unasema umbwa, hata iwe nguruwe aingie kwa msikiti, msikiti iwezi bomolewa.
Wewe leta kipindi kingine bwana.
Sasa unasema ati umbwa, hiyo yote ni propaganda.
Hiyo haingii.
Hapana, si propaganda, ni kitu
Hizi vitu tumeambiwa ni najis.
Hiyo ni
nimeshuhudia.
Sikiza, tumeambiwa ni najis.
kipindi
Hata mtu akija akojoe ndani ya msikiti, msikiti iwezi bomolewa, inasafishwa.
inasafishwa.
Kuna design tumeambiwa unasafisha namna hivi kwa sababu ya kuondoa ile najis. Kwa nini? Kwa sababu ni mahali watu wanakuja kumsujudia Mungu, wanaweka uso wao chini, ni mahali inafaa kuwa pasafi.
Utatupeleka lini hiyo msikiti tunalipa fare?
Mimi nitalipa hata fare kwenda huko.
Twende tuone.
Haya, karibu kaka.
Hata kama ni ndege tunaingia.
Karibu, nimeona umeuliza swali sana.
Njoo babu.
Karibu.
Nimeona umeinua hiyo msikiti kwa mtu abomoe msikiti ati kwa sababu ya nini?
Ijengwe na mamilioni ya pesa.
Dakika moja nimsikie huyu alikuwa anainua mkono tangu na kusikia. Wewe yani ujenge msikiti kama ile tunajenga hapa Kiambu, saa hii imetukula milioni 2.5, alafu ati mtu aingize umbwa ati tubomoe.
Tubomoe.
Ai, na nyinyi mna propaganda ingine ingii kwa akili my friend. Singekuwa basi ni vako basi Wakristo wangekuwa wanajua hawa Waislamu hakuna kazi, tunashika tu umbwa tano, tunaleta umbwa tano, tunaweka jamia, wanabomoa jamia.
Kubwa inaletwa tu kule ndani.
Ni gani ingine iko karibu ni hii, tunaleta umbwa ingine tunaweka, wanabomoa. Wewe ubomoe nyumba ya milioni 20. Wa! Hiyo propaganda nayo yako ni kali. Mimi wananiita Salim, wewe wanakuita nani?
Vincent.
Asante sana Vincent. Mimi Muislamu na wewe?
Kristo.
Mkristo. Asante. Swali gani ungependa kuuliza?
Ningependa kuuliza kuna ufufuo mwisho Mungu atakapokuja?
Kuna ufufuo?
Nimekuuliza kuna ufufuo?
Kuna ufufuo.
Kubwa iko.
Wanadamu wanafufuliwa na tukifufuliwa ndio tunaenda kulipwa.
Aha. Umesema Mungu hana mwana.
Mungu ana mtoto. Mungu ana mtoto kwa sababu akiwa na mtoto kidogo atakuwa kidogo ni dhaifu.
Dhaifu, atakuwa dhaifu.
Haya.
Mungu ana viumbe, si ni viumbe wa Mungu. Hata malaika sio watoto wa Mungu, ni viumbe wa Mungu kulingana na imani yetu Waislamu.
Hivyo sisi sio wana wa Mungu.
Sisi sio watoto wa Mungu, sisi ni nani? Ni viumbe wa Mungu. Qur'ani 4:71, sisi ni viumbe wa Mungu. Mimi ni kiumbe cha Mungu, mimi sio mtoto wa Mungu. Hivi ningekuwa mtoto wa Mungu natembea hapa miguu bana.
Una miguu bana.
Na hii mali yote na dhahabu ni ya babangu. Boss, kama nikiwa mtoto wa rais sasa ningekuwa hapa bodyguard sita wako nyuma yangu sasa, na nikiwa mtoto ya Mungu si ningekuwa malaika ndio wanakuja kunichunga, alafu mimi natembea vyenye nataka.
Haya, namna gani bana? Tena bodyguard ya malaika sio ya binadamu.
Mimi ni kiumbe cha Mungu, nimeumbwa na Mungu, na ndio unaona nakufa nazikwa kwa sababu mimi ni kiumbe cha Mungu. Sikiza Qur'ani 4:171.
Enyi mlioamini, angalia hapa, unaona na Qur'ani kweli? Hii ndio Qur'ani eh? 71 ndio hii.
Qur'ani 4:171.
Oh, 171. Sawa.
Chanauliza kuhusu kwa sababu ati Yesu sijui nini. Sikiza habari.
Yes. Enyi
Enyi watu.
watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Asante. Teremka.
Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompelekea Mariamu, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
Asante. Na ni kiumbe. Teremka. Teremka chini.
Kama roho nyingine.
Malizia chini.
Basi muaminini Mwenyezi Mungu na mitume yake, wala msiseme watatu. Jizuieni na itikadi hiyo, itakuwa bora kwenu. Bila shaka Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja tu.
Unasikia? Sisi ni roho zilizotoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini sisi ni viumbe wa Mwenyezi Mungu. Na ndio unaona wewe, mimi, sisi sio watoto wa Mungu bana. Ingekuwa mtoto wa Mungu navaa kakoti kama haka bana, wakati hii mali yote ni ya Mungu. Unaona, sisi ni viumbe wa Mungu na tumeletwa hapa duniani, lengo na makusudi tumwabudu Mwenyezi Mungu, kisha tunafufuliwa, tunaenda kulipwa.
Tumalize haya.
Unanipata vizuri? Malizia.
Ni mbali na utakatifu wake kuwa ana mwana, ni vyake vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini.
Unasikia? Unasikia vitu vyote ni vya Mwenyezi Mungu, sio ati amezaa baadhi ya vitu, hapana. Sisi ni viumbe wa Mungu. Wewe ni kiumbe wa Mungu, mimi ni kiumbe wa Mungu. Yesu ni kiumbe wa Mungu, Muhammad ni kiumbe wa Mungu, Musa ni kiumbe wa Mungu, malaika ni viumbe wa Mungu, shetani ni kiumbe cha Mungu.
So sisi tunaweza sasa mimi naweza jilinganisha na Yesu.
Wewe ni kiumbe kwa sababu Yesu amezaliwa na mwanamke na amepita ile njia niliyopita.
Sisi wote ni kiumbe.
Sawa eh? Hakupita kwa kichwa ama kwa masikio. Mamangu si kuna design alizaa.
Ndio.
Na Mariamu, ngoja, si kuna design alizaa.
Lakini ndio.
Tofauti
Si unajua mahali inapitianga ni hapo hapo. Wakati Yesu amezaliwa, si amenyonyeshwa?
Alinyonyeshwa.
Na wewe ulipozaliwa ulinyonya?
Nilinyonya. Lakini
Wewe roho yako imetoka kwa nani?
roho yangu kwa Mungu.
Na ya Yesu imetoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Basi sote ni viumbe wa Mungu.
sasa, tofauti yenu ni nini?
Lakini
Sasa tofauti yetu ni kwamba yeye hana baba na wewe uko na baba. Yeye ni nabii, wewe sio nabii. Lakini zote ni binadamu. Ni kama mfano, rais akija hapa sio kama mimi na wewe venye tunapita. Rais akija hapa barabara inafagiliwa.
Kunawekwa watu na suti nyeusi nyeusi huku, lakini huyo rais binadamu kama mimi, lakini ni cheo Mungu amempa ya urais. Na nipata Yesu ni kiumbe cha Mungu. Mungu amempa cheo cha unabii. Yeye ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Maana yake anapata ufunuo kutoka kwa Mungu. Mimi na wewe hatupati ufunuo, tunasoma vitabu alizozileta manabii. Lakini sote ni binadamu. Tofauti yetu ni kule kuumbwa. Kama Adam, mimi siwezi jifananisha na Adam. Adam ameumbwa direct kutokana na udongo. Mimi nimezaliwa, nimechanganywa maji ya baba na mama, lakini zote ni viumbe. Lakini kuumbwa ni tofauti.
Aya, Yesu kulichanganywa hiyo maji unasema?
Nimekueleza hivi.
Umeelezwa nini sasa?
Sijui sasa nitakurudia mara ngapi. Nimekueleza Adam hakuwa na baba wala hakuwa na mama. Na nipata vizuri? Adam hana vote viwili, hana baba na hana mama. Lakini yeye na hakuna maji ya baba wala ya mama, lakini yeye ni kiumbe.
Hakuna maji ya mama wala ya baba.
Yesu hana baba lakini ako na mama. Maana yake kuna maji ya mama lakini hakuna maji ya baba. Na ni kiumbe cha Mungu anavyotaka. Mimi nina maji ya baba na mama na ni kiumbe cha Mungu anavyotaka, kwa sababu Mungu anaumba anavyotaka.
Ha, na Yesu?
Yaani uelewi maji ni nini?
Yesu?
Ile maji inatoka
Yesu nimekuambia, goja Ali, tulia.
Through the Holy Spirit.
Nimekuambia hivi, kama ulienda shule kidogo hii ya kuhusu watoto, tuna 23 chromosome kutoka kwa baba na 23 chromosome kutoka kwa mama.
Through the Holy Spirit.
Sawa eh? Adam hana hizo kwa sababu hana baba hana mama. Lakini Yesu ako na mama, maana yake ako na 23 lakini hana 23 ya kutoka kwa baba, kwa sababu Mungu anafanya anavyotaka. Wewe huwezi kumpangia Mungu atafanya vyenye alifanya kwako, hapana. Mungu anafanya anavyotaka ama vyenye unafikiria.
ama alifanya vile unafikiria ndio amefanya.
Nyinyi mnaamini katika imani yenu kuwa Hawa ameumbwa kutokana na ubavu wa Adam, si ndio?
Ndio.
Kwa imani yenu, sisi hatuna hiyo imani. Imani ya kusema Hawa ametolewa kwa ubavu. Kulikuwa na baba, kulikuwa na baba hapo?
Mhm. Mungu ndiye alikuwepo.
Kulikuwa na mama?
Hakukuwa na mama.
Lakini kutoka kwa mwanaume akatoka mwanamume kwa uwezo wa nani?
Mwanamke. Wa Mungu.
Na Mariamu naye akapata mtoto kwa uwezo wa nani?
Uwezo wa Mungu.
Na babako na mamako akapata mtoto kwa uwezo wa nani?
Ni wa Mungu lakini
Hiyo lakini imefanya mambo iharibike.
kuna kitu hapo.
Sasa hiyo lakini ushaanza kuharibu kwa sababu malizia tu, hakuna shida.
Kuna kitu hapo. Namaliza. Kuna walakini, lazima mtu aseme walakini. Hapo unasema kutoka ni kulingana na uwezo wa Mungu, lakini sasa Yesu is according to God's Holy Spirit. Unaona? Sababu Joseph hakulala na Mary.
Holy Spirit wala sina shida. Holy Spirit ni uwezo wa Mungu, si ndio?
Ndio hivyo.
So Yesu amepatikana kwa uwezo wa nani?
Wa Mungu.
Na wewe umepatikana kwa uwezo wa nani?
Wa Mungu.
Sasa shida iko wapi?
Shida iko wapi?
Kwa sababu uwezo wote ni wa Mungu. Shetani alipatikana kwa uwezo wa nani?
Wa Mungu.
Malaika wamepatikana kwa uwezo wa nani?
Wa Mungu.
Umbwa ambao tulikuwa tunazijadili hapa imepatikana kwa uwezo wa nani?
Wa Mungu.
So kila kitu ni uwezo wa nani?
Wa Mungu.
Shida iko wapi?
Sasa shida iko wapi?
Mungu anafanya anavyotaka. Na ndio nikakwambia hata saa hii kwa uwezo wa Mungu akitaka niwe rais na kuwa rais. Akitaka Mungu akisema fulani kuwa rais unakuwa. Kwa sababu ni uwezo wa Mungu. Akisema ukuwe tajiri unakuwa. Akisema uwe maskini unakuwa. Kwa sababu ni uwezo wake. Na uwezi kumquestion. Atumwambie we Mungu, kwa nini nimezaliwa katika kabila ya Wakikuyu? Kwa nini sikuzaliwa huko kabila nyingine? Hapana. Mimi sijaandika barua. Ni Mungu amejalia nizaliwe pale na family. We haukuchagua hata familia yako ama ulichagua?
Sikuchagua lakini.
Ulijipata tu. Sasa hiyo ni uwezo wa Mungu ujipate kwa hiyo familia na kwa hiyo lugha na ujipate Kenya. We haukuandika barua nizaliwe Kenya. Ungezaliwa Amerika huko wewe unakula sijui hamburger.
Hivi wewe kabila gani?
Mimi ni Mkikuyu. Kutoka hapa Kiambu. Na mimi sijaandika barua nizaliwe Kiambu.
Na wewe yako ni gani?
Nimejipata. Wewe ni kwani unaniuliza yangu alafu unahepa yako?
Yako ni gani? Yako ni gani?
Yako ni gani?
Yako ni gani?
Yako ni gani? Kuna kaka alikuwa ame request kabla. Hatuwezi mruka. Karibu kaka. Unajua mnakuja kuchelewa.
Time nayo imeisha.
Wanakuja kuchelewa.
Time nayo imeisha.
Mungekuja mapema, mapema ndio unapata nini?
Sijali.
Unajua sasa kaka ameniuliza kabila yangu na sijui kama yeye pia ni watu wa kutoka, labda ananichunguza kutoka kwa. Nilikuwa nataka nijue na yeye kabila gani. Kenya tuko kabila 13. Kuna kabila iliongezwa inaitwa ya Makonde. Inaitwa ni Makonde hapana, Ashona.
Ashona, ashona.
Inaitwa Ashona iliongezwa. Ilikuwa tulikuanga 42, tumeongezwa 43. Kaka wanakuita nani?
Mimi naitwa Ambia Good Luck. Ambia Good Luck.
Good luck.
Kanoma
Kuna rais mmoja alikuwa pale Nigeria alikuwa anaitwa Jonathan Goodluck.
Good luck.
Wewe Muislamu Kristo?
Kristo.
Uliza swali yako.
Mimi nauliza mbona mnapinga Yesu ni mwana wa Mungu?
Mbona tunapinga Yesu ni mwana wa Mungu? Sisi hakuna mahali tumepinga Yesu mwana wa Mungu, ila sisi tunasema ile ukweli Qur'ani imetueleza Yesu ni mwana wa nani? Qur'ani 3:45.
45.
Sisi tunafuata maneno ya Mwenyezi Mungu kwa sababu Mungu
Kulingana na Qur'an, si Biblia.
ni Qur'ani kwa sababu Mungu wetu hazai.
Yaani kulingana na Qur'an.
Kulingana na Qur'ani Mungu wetu hazai. Ndio tunakataa kwa sababu Mungu kama angezaa angekuwa na bishana na watu huko maternity. Lakini Mungu wetu hazai, kazi yake ni kuumba. Ndio tunamuita ni muumbaji.
Unajua shida ni ile amjui Mungu, Mungu hajazaa vile baba na mama ile sisi.
Sasa amezaa namna gani?
Kwani huyo Mungu wenu amezaa vipi?
1:18 Yakobo.
Yakobo 1:18 Yakobo.
Mambo ya Yakobo
Tuone huyo Mungu wake amezaa vipi? Kwa sababu mimi mtu najua alienda kuzaa na akasikia uchungu ni Mariamu. Sasa hebu tuone naye Mungu alizaa wapi?
Alizaa namna gani?
1:18 Yakobo.
Hii mambo ya Yakobo
1:18. Tusikie hoja yake ni gani?
1:18, mambo ya Yakobo inasema, kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake.
Naam.
Sasa hapa ndo unapata Mungu anakuja anazaa kwa neno, lakini sisi hatuzai hivyo, sisi tuna baba na mama wanakutana nazo. Sasa hiyo ndio tofauti.
Ngoja kwanza. Hapa hii aya mimi venye nimeisikia, kwa kupenda kwake alituzaa kwa neno tuwe limbuko la watoto wake au viumbe wake.
Si viumbe bado, hao ni watoto wake bado.
Sasa hii kutoa Mungu alizaa watoto iko wapi? Kitabu gani?
Imetoka wapi?
Hii imesema ni viumbe, rudia.
Ni viumbe. Inasema hivi kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno lake la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake.
Ala, kumbe hawa ni limbuko la viumbe wa nani?
Hapana, wewe unaenda wrong.
Aya.
Tuwe kama
Tuwe kama limbuko la viumbe yake.
viumbe, tuwe kama.
Sina shida, sina shida, sina shida, wala sina shida.
Kiswahili ni
Nataka uniweke vizuri. Huyu Mungu anayezaa kwa neno.
tuwe kama viumbe vingine.
Ngoja ndio tuwe kama viumbe. So sisi sio viumbe. Inaonekana ndio nataka tuende polepole kwa Kiswahili.
Kwa hivyo tuko kama
Ukisikia huyu ni kama polisi, maanake sio polisi
sio polisi.
Tuwe kama viumbe, lakini
kabisa. Ndio narudi kwa lugha sasa. Unajua Kiswahili nimesoma. Ukisikia huyu ni kama polisi, maanake sio polisi.
haimaanishi, lakini kama
Sio lakini jibu
Unajua nataka dada karibu pia. Unajua nataka tu tumalize tusinini. Umesema tuwe kama, sawa? Tuwe kama. Sasa ikiwa kama ni maanisha ni yenyewe ama sio yenyewe?
si ni viumbe.
Sio yenyewe, hapana. Sasa wewe Kiswahili hukusoma.
Tuende kwa
kama
Sasa inaonekana hapa na kufunza lugha ya Kiswahili kwa sababu ukisikia shati hii ni kama ya Kamau, sio ya Kamau hii.
tuwe kama. Unajua tukienda kwa viumbe, viumbe ni vingi Mungu ametengeneza, si wanadamu peke yake.
Wala sina, tuko kwa wanadamu.
Yeah.
Huyu Mungu wako anayezaa ndio nataka nijue. Sasa umesema anazaa kwa neno la kweli.
Tunaweza kwa neno la
Sasa anazaa kivipi? Sasa hebu tuonyeshe kwa mfano. Anazaa hivi.
29:29 Kumbukumbu la Torati.
29:29 Kumbukumbu ya Torati.
29:29, kumbuka la Taurati inasema haya 29:29, Mungu anaenda matani. Haya sawa.
Haka nikipata 29:29.
Haya 29:29. Ai, hii imefika. Haya, mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno
Sasa ni siri ya Mungu, kijaliwa utauliza Mungu.
Goja, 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 goja.
yote ya
Asa maliza. Kama ni siri ya Mungu, we ulijulia wapi?
Jinsi alituzaa.
We ulijuliaje wapi?
Unanipata? Jinsi vile alituzaa. Sasa
Wewe umeniambia haujui Mungu anazaa vipi. Wewe ulijulia wapi? Hiyo ni siri ya Mungu. Wewe ulijulia wapi huyu Mungu wenu anazaaje?
nipata hii point. Hapa neno imetuambia kwa kupenda kwake alituzaa sisi kwa neno. Umenipata? Lakini the way out, hiyo ni siri ya Mungu yani.
Kama ni siri ya Mungu, siri tukisema ni siri ya Mungu, maana yake wewe hujui.
The way out.
Wewe hujui.
Lakini tumesoma hapa alituzaa sisi kwa neno.
Sasa angalia tena unabisha.
Lakini
Sasa wewe umesema ni siri ya Mungu. Maanake siri kama ni siri, wewe hujui.
sasa jinsi ndio sema mimi sijui, Mungu mwenyewe anajua.
Wewe hujui.
Jinsi Mungu ndo anajua.
Wewe hujui.
29 29 Kumbukumbu.
Ndio nakwambia maanake wewe hujui.
Tusome 29 29 Kumbukumbu.
Yaani kusema sijui ndio anaona ngumu.
Haya.
Tunatumia hii.
29:29 inasema hii ni siri ya mambo ya siri ya Mungu, ni siri ya Mungu.
Mambo mengine ni
Sasa ikiwa ni siri, maanake mimi sijui na wewe hujui.
the same same vile maandiko imesema.
Wewe hujui.
Vile maandiko imesema hivi.
Hujui.
Ai.
Vile maandiko imesema, msiwezi ongeza.
Huyo anachukua nafasi.
Sasa kusema sijui maana yake kusema Mungu anazaa, hii umeingia katika kufuru. Kwa sababu Mungu sio mwanaume wala sio mwanamke. Na kinachozaa ima kiko katika male and female. Ndio zinatoa reproductive, female anazaa. So ukisema Mungu amezaa, umemweka huyo Mungu ni Mungu mwanamke. Kwa sababu wanaozaa ni wanawake. Mwanaume ni kuproduce ile mbegu. Unanipata? So mwanaume akiproduce, hata science ndio inasema, hata wale wanasemanga hakuna Mungu anajua. Mwanaume anaproduce mbegu, mwanamke ndio anabeba ile mbegu anazaa. So ukisema Mungu amezaa, maana yake ule Mungu ni Mungu mwanamke. Na ukisema Mungu ni mwanaume, maana yake ameproduce mbegu. Hiyo hakuna. Maana yake kwa sababu Mungu hana mambo ya kuproduce mbegu. Mungu ni muumbaji. Hiyo ndio tunakatana nayo. Kwa sababu Mungu haproduce mbegu, Mungu ndio kuumba kile kiumbe.
Kuongelesha hapa kidogo. Nasema kulingana na sisi wanadamu, umenipata? Kuzaa akili tunasema kuzaa ni baba na mama.
Kulingana na wewe ama wanadamu.
Sisi ni kwa akili ya wanadamu, lakini Mungu yeye anatuzaa kwa neno la kweli. Lakini sisi tunazaa kwa baba na mama amekuta. Unanipata? Those two different ways.
Sasa hiyo ni tofauti kwa sababu sisi Waislamu tunasema Mungu anaumba kwa neno lake, sio kuzaa.
Sasa ni kulingana na Uislamu.
Sasa kama Mungu wenu anazaa kwa neno, huyo Mungu wenu anazaa kwa neno, ndio nikakuuliza anazaa kwa jinsi gani, ukaniambia pia hujui. So huwezi jadili kitu hujui.
Nenda ukajue ndio ukuje.
Sasa kwa neno la kweli,
Enda kwanza uulize anazaaje,
Nenda ukajue ndio
lakini the way out.
we ukijua the way out, ukijua the way out anazaa utaleta.
Umenipata? Anazaa kwa neno la kweli, lakini acha nikupe hii point kwa hivi. Mungu ametuzaa sisi kwa neno la kweli, lakini the way out.
Nataka niingie swali lingine. Mimi hajanizaa, mimi hajanizaa.
Sasa sisi kulingana na maandiko, kulingana na maandiko.
Mimi ni kiumbe cha Mungu. Mimi nakataa. Kwa sababu mimi ni kiumbe cha Mungu.
Sasa unakataa na quotes Biblia. Wewe unajua uelewana Biblia.
Hiyo mimi nakataa. Maana mimi ni kiumbe cha Mungu, nimeumbwa.
tupatie dada nafasi.
Ngoja niulize Yesu.
Sijamaliza hata maandiko.
Yesu, Mungu anatuzaa ama anatuumba? Tuone wewe na Yesu nani mkweli? 19:4. Sikiza. Ndio sisi tunasema Mungu ni muumba.
Mathayo
Mathayo 19:4. Yesu anasema Mungu alituzaa ama alituumba?
alituumba.
Sikiza Yesu anasemaje? 19:4. Tumalizie hapo. Wewe una elimu kuliko Yesu. Sikiza habari.
Akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia,
hamkusoma ya kwamba,
nyinyi ni watu ambao hamjasoma ya kwamba
kama wewe hujasoma, ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo,
Wewe angalia ni kuzaa. Hebu angalia hiyo neno.
yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke.
Ala, mafundisho ya Yesu anasema yeye Mungu ndiye anayewaumba na aliumba mwanaume na mwanamke. So nikiona huyu ni mwanamke najua ni kiumbe cha nani? Kulingana na Yesu. Lakini kulingana na wewe ni mtoto ya Mungu. Sasa mimi niamini Yesu ni kuamini wewe.
Unasoma maandiko. Yesu kulingana na maandiko. Umenipata?
Sasa tulia hapo hapo. Sasa wewe nitafutie andiko yoyote Yesu anasema Mungu anatuzaa, tumalize hiyo hoja.
Sipingi.
Tafuta hiyo. Haya, tusikie dada. Dada, ingia hapa tusikie swali ya dada.
Sijamaliza
Time nayo inakimbia.
Na wewe
Kesho utapata nafasi mapema.
kuja kesho.
Sijamaliza part ya Yesu. Nilikuwa tu nakusikia.
Kuja.
Utakuja alafu na huyo Mungu wako anazaa uende uulize alafu tuletee pia tujue
Kuja kesho.
Wacha nimalize point yangu alafu mlete tafadhali.
vizuri. Nakupatia nafasi, nakupa nafasi, usiwe na wasiwasi, nakupa nafasi, usiwe na wasiwasi.
Umemaliza.
Dada wanakuita nani?
Kesho kuja mchana mzima.
Naitwa Sara.
Kesho kuja mchana mzima.
Sara.
Umenitatiza hapa.
Sara, wewe ni Muislamu Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Koseka ni kwenda kwa kibanda.
Wewe ni Mkristo?
Naam.
Ai. Asante. Una swali ya kuwauliza Waislamu? Na nadhani tumebakisha dakika 3 ama 2.
Moja, dakika moja.
Mnasema kwamba Yesu si mwana wa Mungu, Yohana 3:16.
Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu ili kila mtu amwaminie asipotee mbali awe na uzima wa milele.
Kwa maana jinsi hata akamtoa mwanawe pekee,
Naam.
Unasemaje?
Hiyo nasema hivi. Unasikianga watu wanaitwa wanadondi.
Ni wagani hao?
Wale wanapigana ngumi.
mchezaji,
Wachezaji wa mpira wanaitwaje? Watu wa mpira hao wanacheza mpira wanaitwaje?
mwanariadha, mwanasoka.
Si wacheze wanasoka hao.
Wanasoka. Wamezaliwa na soka.
Unanipeleka nje ya Biblia mimi.
Sikupeleki nje ya Biblia. 5:9 kitabu cha Mathayo.
Haya 5:9 Mathayo.
Namrudisha hapo 5:9 Mathayo.
Haya angalia hapo.
Mvutie hapa hivi.
Rudi kwa Biblia tu. Uende nje ya Biblia.
Hapo hapo kwa Biblia, hutaki nje Biblia 5:9.
Hapo hapo kwa Biblia. 5:9 inasema heri wapatanishi, maana hawa wataitwa wana wa Mungu.
Nasemaje? Msome na angalie. Heri wapatanishi. Ala, kumbe ndani ya Biblia nayo inasema mtu yoyote, kama mimi nikipata wewe mnagombana na bwanako, nikawapatanisha, nitaitwa mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Mimi nimezaliwa na Mungu.
Unajua Biblia huwa hauquote out of context. Ukishika tu kamstari kamoja utembee na hako kidogo utapotoka. Sasa mimi
Kwa nini wewe umeshika Yohana 3:16?
kwa sababu hiyo inazungumzia hiyo upatanishi ambao ilikuwa tangu mwanadamu alipotenda dhambi na pakawa na gap between binadamu na Mungu, basi ndio Mungu akataka hiyo upatanishi.
Imeandikwa wapi hiyo maneno mzuri namna hiyo?
Sasa ndio maana Yohana 3 inasema kwamba kwa maana jinsi Mungu alimtuma mwanawe wa pekee ambao nyinyi Waislamu mnasema kwamba yeye pia ni kiumbe. Sasa
Ngoja kwanza, ikiwa ni mwana wa pekee, kuna mwingine?
Biblia inasema kwamba yeye ndiye alileta hiyo upatanishi.
Ndio nauliza, ikiwa yeye ndio mwana wa pekee, kuna mwingine?
Kuna mwingine?
Sasa hakuna mwingine.
4:22 kitabu cha Kutoka.
4:22.
Kitabu cha Kutoka.
Dada, unasema hakuna mwingine?
Neno la mwana, mwana ni tofauti na mtoto. Ukiingia kwa Kiswahili sanifu, mwana ni tofauti na mtoto. Kwa sababu mtu mdogo katika Kiswahili, mtu mdogo sasa nikipata mtoto mdogo kama ule naweza muita mwanangu, ule mtoto naweza muita mwanangu. Lakini tukirudi kwa kilugha mantiki, ule si mtoto wangu. Kwa sababu ule ni mwanangu, maanake ni mdogo wangu.
Kuna tofauti ya mwana na mtoto.
Namuita, hii ni Kiswahili. Na ndio unasikia pia Biblia wanasema heri mpatanishi, kwa maana hawa wataitwa wana wa Mungu. Maanake watu wema, Biblia ilitumia terminology ya kuwaita wana wa Mungu. Sio kusema ati ni watoto wa Mungu, hapana, Mungu hazai. Sikiza vizuri, 4:22 kuna huyu mwingine anaitwa pia ni mtoto.
Nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi,
Huyu ni Musa ametumwa kwa Farao. Anaambiwa ukifika kwa Farao umwambie hivi, Israeli ni Yakobo. Ukisikia Israeli ni Yakobo, ndio alibadilishwa jina. So anaambiwa uambie Israeli, maana yake uambie Yakobo.
Israeli ni mwanangu mimi,
Mungu anasema Israeli ni mwanangu mimi, malizia.
mzaliwa wangu wa kwanza.
Allah. Kumbe Mungu naye anasema Yakobo ndio mzaliwa wa kwanza wa.
Endelea, mbona mna
Endelea, malizia.
Inaendelea, haibadiliki.
Malizia.
Nafikiri itabadilika.
Malizia.
Inasema hivi, nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu, nami nimekwambia mpe mwanangu ruhusa aende ili apate kunitumikia.
Unasikia, umpe mwanangu ruhusa aondoke ili apate kunitumikia mimi Mungu. So Mungu pia akituma Musa, anamwambia Musa, ukifika kule ambia Farao Israeli ni mwana.
Tena wa kwanza.
So Farao wakati alikuwa anaona huyu anaitwa Yakobo, alikuwa anaona ni mtoto ya nani? Yakobo amezaliwa na Mungu.
Yakobo amezoea na Eza
Tena anaambiwa ni firstborn ya nani?
ya Mungu.
So katika Biblia wale watu waliokuwa wanafanya vitendo vizuri ndio wanapatiwa hiyo title ya kuitwa wana wa Mungu, ambao si haifai. Na sio huyo tu, kuna mwingine.
Mwingine
Sasa tuseme hivi, hii Biblia sisi kama Wakristo tunafuata Biblia kwa sababu hatuwezi fuata, maana hata Yesu aliambia wanafunzi kwamba jihadharini na mikate iliyotiwa chachu. Mikate iliyotiwa chachu ni mafunzo kama haya. Sasa hatuwezi amini mafunzo ya Waislamu, sisi tunaamini Biblia.
sio lazima uamini pia.
Sasa goja kwanza, mimi sijakutolea kwa Qur'ani, nimekutolea kwa Biblia. Sasa kama ningekutolea kwa Qur'ani ndio ungesema hutaamini mafunzo haya. Sasa wewe unatuambia huwezi amini Biblia
Sasa hiyo Kutoka inakanusha ile ya Yohana.
kabisa.
Hapana, Biblia, the Bible does not contradict itself.
Sasa kwa nini? Hebu tuelezee hii inasemaje?
Kwa nini nasema hivyo?
Unaona, inafaa usome kutoka huko juu chini.
Anza juu wewe mwenyewe, siko hapa. Anza juu tueleze.
Juu yote tutakaa mpaka saa
Ona,
Hata ukitaka saa 2 tukae, uanze juu tueleze.
2 ya usiku.
mimi kenye najua, unaona Biblia inazungumzia mambo mengi mengine. Okay, like kwa mfano Yesu, like kwa mfano Biblia inasema like Vitu zingine tunatofautisha na Wakristo wengine. Sasa mtu anasema kwamba Biblia inasema hivi na pia Yesu akasema kwamba
Watana na mtu mwingine, wewe mwenyewe tuelezee hii.
Yesu, Biblia inasema hivi. Yesu alisema hivi, hakukuja kuvunja sheria bali alikuja kuitia nguvu. Sasa kuna maandishi ambayo yako hapa, ukichukua hii upinganishe na hii utapotea. Lakini nategemea inazungumzia nini?
Oh, so unaambia Wakristo ukifuata Biblia uchukue hii utapotea.
Inazungumzia hapana.
So Biblia badala iongoze
Soma, inategemea inazungumzia nini.
hii inazungumzia Musa ametumwa kwa Farao.
Yesu akituma Musa, Mungu
Sio Yesu, Mungu akituma Musa. Huyu Mungu anamwambia Musa, ukienda kwa Farao mwambie Israeli ambao ni Yakobo ni mwanangu mzaliwa wa kwanza. Hivi Mungu anadanganya?
hadanganyi, lakini hiyo ni Old Testament.
Asanti.
New Testament
So Old Testament ni kumaanisha ilikuwa na haifai.
si kwamba haifai,
Oh, kama inafaa ni kumaanisha firstborn ni nani?
inafaa itumike because John 1:1 says in the beginning, mwanzo palikuwako na neno, na neno alikuwako na Mungu, na neno.
Sina shida. So
Na sasa hilo neno hapa Mungu alikuwa akimtuma Musa kwa Farao. Na hapa yes, kuna New Testament iko Agano Jipya, Agano Jipya iko
kwanza kuna New Testament. Umesema kuna New Testament. Iko. Kuna Agano Jipya. 1:9 Mhubiri.
Lete.
Tuulize Mhubiri, hekima ya Mhubiri anasemaje? 1:9. Alafu ukuje kesho mapema. Unaweza patikana?
nitakuwa
Maana wewe naona ni mtu wa kanisa sana. 1:9 Mhubiri, alafu kesho mkuje mapema. 1:9 Mhubiri. Alafu hao wanaelewa vizuri, wao wanakuja hapa mbele, sio huko nyuma. 1:9 Mhubiri, tumalizie.
Ndio naenda hapo baba. Methali Mhubiri, sawa.
1:9, 1:9 Mhubiri.
Haya, Methali Mhubiri.
1:9 Mhubiri.
Haya, sawa.
1:9 Mhubiri.
Haya. 1:9
Huyu anasema kuna mambo mpya duniani. Ai!
Agano Jipya
Kuna si ndio hiyo sasa maana ya Agano Jipya maana yake ni mambo mapya yamekuja.
mambo mapya.
si mambo mapya, nitakueleza utaratibu wake.
Haya.
Si ndio hiyo 1:9 Mhubiri.
Haya, angalia sasa dada. Yaliyokuweko.
Yaliyokuwako
Angalia vizuri
Acha nijisomee, ona
1:9 Mhubiri.
Mimi ndio msomaji, ni kazi yangu.
Muonyeshe kabisa, hakuna shida.
Haya ndio hii. Yaliyokuweko ndio yatakayo kwako,
Yaliyokuwako ndiyo yatakayo kuwako,
na yaliyotendeka
na yaliyotendeka wakati huo wa zamani.
ndio yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua.
Malizia. Alo, kumbe Biblia inasema yaliyofanyika ndiyo yatakayofanyika
nditakayofanyika.
na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, lakini kusema kuna mambo mapya haku.
Sasa hapa mimi nikisema kwamba Agano Jipya na Agano la Kale, Agano la Kale inazungumzia sheria, unabii na ya sheria na unabii. Hapa hivi nini Agano Jipya tuko na nini utimizi wa neno wa Torati, tuko na ufunuo, tuko
Ngoja kwanza dada, tuende pole pole. Time naona imekimbia. Nauliza dada pole pole.
na ufunuo,
Hivi hii Agano Jipya hakuna sheria?
tuko na upatanisho. Hapa hivi ni neema.
Ni neema.
Iko sheria ambayo imetimizwa na neema.
Ngoja kwanza tuweke vizuri. Hivi hii Agano Jipya sheria iko hakuna?
Sheria iko, lakini Biblia inasema kwamba ukiwa chini ya neema hauko chini ya sheria tena.
Oh, goja. So hawa watu wa Agano Jipya hawako chini ya sheria?
Wako chini ya sheria, lakini maandiko inasema hivi
Hebu niweke wazi. Unajua mimi nachanganyikiwa. Hawa watu wa Agano Jipya wako chini ya sheria ama hawako chini ya sheria ya Mungu?
wako chini ya neema.
Wakiwa chini ya neema, maana yake hawafuati sheria.
Ukiwa chini ya neema hauko chini ya sheria.
Hauko chini ya sheria.
You are under the grace.
Maana yake na sheria ya Mungu ilisema usizini, lakini saa hii kwa sababu uko under grace unaweza zini kwa sababu wewe hauko chini ya sheria.
Hapana, hata Warumi Romans inasema kwamba tusije tukatenda dhambi maana neema ni nyingi. We cannot take the grace.
Ngoja kwanza. So bado mko chini ya sheria?
Tuko chini ya sheria lakini hatufanyi kwamba.
So bado sheria inaendelea?
Sasa unajaribu kusema aje?
Naendelea kusema uliambiwa usizini na saa hii huwezi kuzini kwa sababu ni sheria ya Mungu. Maana yake hakuna neema, kwa sababu neema ingekuja sheria ingeondoka. Wewe unafanya unavyotaka kwa sababu uko juu ya neema.
Hata unaona Yesu, wakati tunasoma habari za Yesu sana sana ni wakati wa Agano Jipya, na hata Biblia inasema kwamba Yesu hakuja kuvunja sheria, alikuja kuitia nguvu through the grace.
Oh, so sheria ziko. So sheria ziko.
Sasa unajua kuna zile sheria zilikuwa huko nyuma eti
Sasa
Gani hiyo?
oh, like kuna sheria ziko katika Leviticus eh?
Ziko sijui sikule hii, sijui sifanye hivi.
Sheria wa mfano ilikuwa imesema usikule nguruwe. Hivi nyinyi mnaruhusiwa saa hii?
Mimi kivyangu mimi nakula.
Haya, tulia. Muda nayo imeenda sana.
Unaitakasa. Petero alisema.
Unaitakasa.
Petero alisema kwamba
Asanti. Sasa tulia dada, wacha tufanye hii mjadala na wewe kesho kwa sababu wewe nimekuelewa vizuri. So dada anasema nguruwe ilikatazwa katika agano la kale, wewe ukiitakaza unaikula. Zinaa ilikatazwa katika agano la kale, ukiitakasa wewe unaendelea na mchezo.
no, hapana. Usiende kwa hapana.
Kwa sababu huwezi takaza sheria moja alafu zingine unazikataa.
Hapana.
Sasa wewe kesho basi tupatane ili tuone kama ya zina.
Uko na zile 10 Commandments.